So let's do it. Sindio? Let's do it for TV. Jifanyisheni mmebambika na sisi jo. Alafu tuanze show, sindio? Yeah, so
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Iko Nini
Iko Nini.
episode whatever the fuck. Tukisema like, subscribe, hit notification button, tell a friend, tell a friend. Na leo tuko hii place inaitwa Mageuzi Hub, eh?
Yeah.
Mageuzi.
Asanteni sana kwa kuja. Wacha tupigie mafans makofi, si ndio? Yeah, tunajua hii ilikuwa short notice and yeah, ilikuwa like 2 weeks notice, eh?
Yeah,
Yeah.
Na mkaweza kutokea, so hatui take for granted.
almost.
And yeah, tunataka tubonge juu ya vitu kadhaa kama for example, how have your weeks been? I think nianze na mimi, si ndio?
Mm.
Mm-hmm.
Yeah, so hii wiki on Sunday nilipata one of the most stupid ideas kwa kichwa yangu.
Mm.
Kuna group fulani tunakuaga ya gava, nitakuwa ni Digital Express. So kuna raya mob sana ubelieve waga nimelipwa na State House. So sa shtukeni jo, mwaga kwa digital media ya State House. So kuna msee alitujoin anaitwa Vinti. So nikamua hii space since hupataga video za Ruto za 4K, wacha niongeze Vinti jo. Wacha nikaongeza Vinti. Afterwards nika get message, nimeamka asubuhi napata message kutoka kwa ule head of digital wa State House. Ameuliza, who are you and who's this you've added?
Mm.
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 So kabla ni answer the question, I had to make a call.
Mm.
Nikapigia, wacha nyi mko live so nitasema nani. Nikapigia
Mm.
like nimeulizwa mi ni nani, na kabla niansa hii swali niambie, cause nikisema iko nini most probably there'll be consequences.
Yeah.
Huyu msee akaniambia, azi usijali, hata ukisema iko nini watu wajali, the government appreciates positive feedback from the population ama some shit.
Ah.
Mm.
See, immediately vile aliniambia nikaenda, oh, this is Mwafreeka, Iko Nini podcast, the person I've told pia ni wa Iko Nini.
Mm.
A few minutes later,
Ah.
Mm.
removed.
Hiyo ni kajito.
So hivyo ndio nilijipata Kajitombe, but kuna watu kadhaa bado hapo waiko nini, so itabidi mcheze chini ya maji.
Ah. Ah. Mm.
I hope hata watch show, but so hivyo ndio wiki yangu ilianza.
Mm. Mm.
So nyinyi?
Mm.
I think tuseme tulikuwa na wewe beginning of the week, eh?
Yeah.
Tulikuwa place fulani, ilikuwa ni launch ya TCL. TCL walikuwa na launch screen zao mpya za side za Ole Sereni. So mi nimetokea na huyu msee kumkeep company na TV zake. I don't know what was going on. So of course na mi hufanya behind the scenes nini na catch ambience, nimetembea, nimeenda nimechukua inaitwaje stuff, walikuwa na nini poa sana ukiingia, like hizo stand zao zilikuwa zimezungukwa na screen. So nika decide, wacha niingie nichukue exit, alafu niingie nichukue entrance. Si nikapiga nini zangu, kamera zangu hapo, nikapata kademu kama ningoja hapo nje. Akaniambia, what are you doing with that? Can you please cut? I don't want to be in your things. Go like, why are you skipping there? Kwa nini anaruka? Kwa nini anaruka kwenda forward for the light?
Yeah.
Ah.
But sasa nilifind ikiwa awkward sana, because unajua kuwa base kama hizo, you're supposed to film na staff hapo wanafaa kuwa alerted, kutakuwa na coverage. So nimerudi pale, nimeita Mwaf, nikamwambia ni aje, mtu kwa screen obviously. Nikamwambia hii place inakaa ni hostile. Cause nimeambiwa I'm not supposed to use my phone to film.
Mm.
Akaniambia nani huyo? Amekuambelesha nani? Nikamwambia niache, nimwambia tu politely.
Eh?
I just cut whatever I was doing na nisimuinvolve kwa biashara zetu.
Ai.
But sasa shida ni nikibongesha na Mwaf, Mwaf aniuliza, hey, niaje kwani shati yako hiyo nini imehappen kwa shati yako? Cause alikuwa anafaa kuni mic juu ya nini achukue background nini yangu, comments. Kumbe tukiwa kwa Uber nilistrap belt, nilijifunga belt hapo backseat. Nilikuwa nimevaa some blue shirt. So vile nilieka hivi ilikamka imenipaka matope.
Mm.
Msa alikuwa mchafu, ulikuwa unakaa.
Wow.
So tulirealize hivyo, alafu hakukuwa na place ya kuchange shati.
Tulirealize bad. Na nilikuwa nimegotea kila mtu. So anashangaa
Yeah.
Mm.
kulikuwa na maceleb hadi size 8.
Yeah, 'cause tulikuwa na Size 8.
So, yeah.
Hiyo interaction ya Size 8 ilikuwa interesting 'cause kuna time tushaimuenjoy juu ya zile miracles zake, unakumbuka?
Yeah.
Nakumbuka.
Kuna ile time ali do miracles. So tusha meet na tumemeet msee fulani wa TCL. So yuko like, why haven't you hosted her? Afu dem ashaanza, Mr. hizo matusi zao. So tukashindwa ni aje, but kuna ile time, I don't know, I think watu wengi walisahau.
Yeah.
Kuna time Size 8 alilaunch church na akaperform a few miracles.
Yeah.
Alibaki ametreat watu kadhaa. So hata vile majuzi vile Rapcha alikuwa amefura.
Rapcha, hebu jitoe kitu hapa kwa kidevu. Uko na
Oh.
Yeah.
unachoma.
Vile alikuwa amefura tulishindwa kaa tunafaa kumpeleka kwa Size 8. So kulikuwa na theories mingi sana. Mimi at least nilisema ulikuwa na try kuficha white, literally ndevu za white.
Ah. Yeah.
Yeah.
Lakini ski Zaka alisema jo ulikuwa una lamba box huko chini jo.
Ah. Ai.
Alisema ni ugonjwa wa zinaa.
Ai, sijalamba chochote bro. Sijalamba. Sijalamba chochote.
Yeah.
Sijalamba chochote mtu wangu.
Hata asali.
Zi.
Yeah.
Alikuwa kwa honeypot.
Nilikuwa tulitokea nini kejani. Unajua nilikuwa na mavijana, kijana wangu amepiga 16. So kuna vile kameanza kuwa na manywele kwa mwili. Nilikuwa nimeelezea kalitoa tufudhi tumetokea, unajua nilinotice. So sura pia imeanza kuwa na zile zinaitangwa malaika, si ndevu. Zile akijichekia hapo hivi aona nikaa niko na akijichekicheki hapo, nimemchekicheki kwa kioo naona kaka najaribu kuwa ka lion kwa keja na keja iko na So mavijana wangu wamekuwa wakinienjoy sana because nimekuwa nikinyoa ndevu. Na kutoka ile time nilinyoa dread, sijakuwa nikiachilia ndevu. So hii raya ndogo ikaanza, wewe unaga ndevu. Watoto wengine wanauliza kama wewe ni baba yetu. Nikamwambia nani wanauliza hivyo? Ndevu ziko, nani anasema haziko?
Yeah.
So blanda mtu watu ndevu hapa. Na kulikuwa na tu white white tuko hapa hivi. Kuna wacha nifiche white vile tu umesema. So raya zangu zinakuwaga na shida zakai kunyoa nywele zikifunga chuo. So waga nazieka dye because nywele zao pia waga ni kiraya, unajua sijui kama ni hair color ama ni umaskini, sijai mezea hapa. Nitajua wakinini. So mu waga na waeka dye. So nikawashow, since niko na kwa kichwa.
Unaeka watu hii dai?
What?
Kwa nini?
Ya black.
Kwa nini?
Si hao wenyewe ndio udai you guy, either wanyolewe ama dye.
Wanadai dai.
Ah.
Wanadai dye you guy.
But see,
Either wanyolewe because nywele waga kalamba red.
unafaa kusikiza huyu boy John anaitwa Dr. Rain.
Huh?
Tukiwa na Dr. Rain, ukikaa na ma doctors mtu ushtuka. Shei kama katutolea hizo. Like these dyes that people are using, they cause cancer. Hujasikia hizo story? Yeah, lenga dye bana.
Sijasikia lakini kulingana na vile niliona ni kweli.
Yeah. A dire consequence.
Yeah.
Eh? Eh?
Yeah.
Hey, you guy. So nilikuwa nimepurchase ka mafuta fulani, si moja, tuwili online.
Yeah, so
Nilienda online nikaangalia beard growth oil. Niko na kampu fulani hapo iko na mwindi ako na mandevu.
Yeah.
Kaona this is the one, unaona?
Yeah.
Nisha order kanatoka Ruabe. Niko na ita na
Diarrhea.
Zizi, sasa hiyo si dye.
Oh, hiyo ni hair growth.
Hiyo ni ya growth.
Oh, okay.
Hiyo ni growth.
Minoxidil, right? Hiyo kitu ingekuwa minoxidil angeita hivyo. Si minoxidil, si ndio?
Zizi.
Ni just some shit Rapcha used, eh?
Nika kitu kakiraya kameandikwa hapo beard growth.
Yeah.
Do you want to look like a lion? Vitu kama hizo ziko hapo. So nikachukua, bado kulikuwa na kingine, kulikuwa na kampu mbili.
Yeah.
So nikaambia hizo raia, ilikuwa saa tu before game ya Manchester na Man City.
Okay.
So nikazichukulia saa tu. So Sunday nikamalizana na raya zangu nikazipaka dye. So nikamwambia pia mimi nataka kuchanganya yangu, lazima nifanye mix. Changanye dye pamoja na hii enlargement yenye nimebuy mbili.
Enlargement tena.
Living large, eh?
Jasi tukisikia ukikuwa na wase wanne kwa stage na unabonga je enlargement. Si tunajua tu moja.
Yeah.
So
So nikazichanganya, ilikuwa before game. Nakumbuka ilikuwa before hiyo game ya Man U na Man City. So nikapaka kiraya, naambia yuko poa, naambia yuko poa kabisa. Nikapaka you guy. And then nikaenda nikaosha. Sasa tunaona game. Sasa nawaambia nilikuwa nimesoma kwa box. By the time tunamaliza 2 weeks ndakuwa na ndevu. You guy unajua hiyo chemical ilianza kureact immediately. You guy unajua nilikuwa na fura, naona raha yangu ndogo inacheka. Mimi niko kwa game jo. Sura jo inaendelea kufura jo. Ilikuwa ni instant. Naambia hata nasikia nikaa ndevu zinatokea lakini ngoja game.
Ni kidevu.
Yeah.
You guy.
Yeah.
Ngoja first half iishe jo.
Mm.
Nikaenda kwa kioo.
Yeah.
Sema let me check the magic. Hii side ndio ilikuwa imeanza. Nakaa ni kama mtu ako jaba, nikashindwa ni aje.
Mm.
You guy. Nilienda OC saa 3 jana. Saa 3 usiku.
Ya usiku. Yeah.
Saa 3.
Oh, okay.
Nilichukua cab, nilienda tu OC hapo karibu.
Mm.
Kwambia ndugu yangu sijui nini inaendelea, lakini
Yeah.
Mm.
msiponiokoa kichwa itapasuka, inafura. Ilikuwa inaendelea kufura.
Mm.
Hiyo raha ikanidunga shindano hiyo guy.
Mm.
Si unajua nishasemaga ikikuja kwa mashindano waga nimeingizia hiyo ya haga. Nilikuwa nataka kudunga ya haga.
Mm.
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 Sasa ikabidi nimwambia nidunge tu hapa kwa mkono ndugu.
Mm.
Because unajua kutoka history ya ugei tokea kutolea mwanaume suari. Kutolea mwanaume suari na mko wawili kwa nyumba.
Yeah.
Inakuwa ni more fire.
Eh.
Mm.
Sasa akatoa, utatoa suari, nikamwambia hapana, hapana, hapana. Siku hizi mashindano unaweza dunga hata kwa mkono. So ashanidunga na kanigeda ya kupaka.
Mm.
Nikarudi kejani you guy jo.
Mm. Kuna kupa sindano kubwa eh?
Nikaona kwa shindano kubwa. You guy unajua unatoaga ngoza alafu unambolala hapo. Unajua raia iko na koti, sio juu iko na ngoza. Una tu koti ya white mpaka hapa.
Iko na lab coat.
Unasikia kwambia ukisikia kitu imeingia ujue ni dawa.
Eh.
Nikamwambia, hey, sioni nikitoa suari ndugu, nidunge tu kwa mkono.
Oh, okay.
So hapo ndio ilikuwa you guys, nimemaliza dawa. I think ilikuwa ni jana
Mm.
Mm.
asubuhi.
Mm.
Nimemaliza hiyo dawa ya kujipaka. So enlargement nachukulia tena, si enlargement, hiyo growth.
Mm.
Yeah, growth, eh? Okay.
Growth nachukulia tena.
No.
'Cause mi nilisema, yeah, mi niliambiwa like ni treatment gone wrong, eh?
So hiyo raha yangu tuliheshimiana nayo.
Mm.
Wanaulizania which head.
Yeah, so
By the way nilikuwa nimefikiria hiyo story. Nilikuwa nimefikiria hiyo story, nilikuwa nimesema ile siku mama atatokea next time.
Oh.
mm.
Na ibakaduko analenga.
Ifure.
Ipate kitu kama 40 minutes, mwambie ngojea. Madam ngojea bana. Umenidharau sana.
Okay.
So.
Inaweza kuwa ni shida jo.
Mm.
So Zak, wiki imekuwaje?
Yangu inakuwaga tu boring, msijali hata wamani. Yangu inakuwaga tu niko ndani ya nyumba siku hizi.
Yeah.
Kani kuna kitu mimi hufanya, so sijaona chochote.
Mm.
Mimi na enjoy tu kusikia hizi zenu. Rapcha. Hey, huyo daktari anataka kudunga sindano rasa na ume.
Mzee nilimwambia wewe.
Haukumuuliza what's the connection? What like
Ai, nilimwambia wewe nikitoa nguo hapa ile kitu utaona utaikuwa self esteem itaenda chini, wacha nidunge tu kwa mkono.
Mm. Okay.
Mm.
Mm.
Alafu alikuwa you can ni doki Mrwandese jo.
Mm.
Nikamwambia, hey,
Oh.
Yeah.
huko kwenyu hakuna wagonjwa, unakuja kunini hapa?
Mm.
Anambia hapana, si tuko kazi.
Mm.
Nikamwambia sawa basi.
Mm.
na unaongea Kiswahili?
Anaongea Kiswahili,
Yeah.
Yeah.
Mm.
anaongea Kiswahili.
Okay. Mm.
Okay.
Ni raia kutoka huko Rwanda.
Yeah.
Vile kwanza niliona tu raia kutoka Rwanda, nikamwambia wewe sasa siwezi kutolea suari ndugu.
Oh, that's a witch doc.
Wewe ni refugee, unaweza nifanyie ubaya na uende kwenyu, tutakutoa wapi? Unaenda kureport police station na ambo uko na jina yake, uko na namba yake ya ID hauna jo.
Yeah.
Na wamerudi Kigali.
Oh shit.
Mm. 'Cause hata imenikumbusha nini, kuna story tuliruka na Ian.
So
Ian waga mtiaji kabisa. Kitu moja mjuagi joiraya waga inabambika, inaenjoyige misery za watu.
Mm.
So tushaishia hiyo Monday TCL, alafu tukifika pale kwa gate, first of all tukapata jina zetu hazijaekwa kwa gate, so kwa entrance.
Whose problem?
So kitu waga inaudhi ni especially kwa una dread, kuna mafala bado zina believe kwa una dread au belong in certain
Yeah.
Mm.
spaces.
Yeah.
So kufika hapo kuna dem fulani wa TCL alikuwa na madharau, like okay, hawakii TCL but wale ma ushers.
Mm.
So tunataka kumwambia tumekuwa invited, hatujaji invite, anatulenga. So in the process nikachukua msee fulani anatujua, Raisha kuja eko nane kwa mshachukua video, mshajiandika jina. So Raisha kwa phone ikaanza kuzoom in, hata hiyo video I think niko nayo somewhere kwa hii phone.
Yeah.
Ana zoom in, iko nini nini, alafu iko ani iko nini.
Mm.
Then msee fulani akakama akatupatia, instead of tupatiwe tags mbili, tukapatiwa tag moja, si ndio? So hii tag hatukuwa tunajua ni nini. So mimi na check tu namba, naona ni namba 317. Then tukasema sawa, since tushaingia, the first thing mwambia Gaian tunaenda kuangalia TV, hatujakuja hapa kuangalia watu. So tukaenda kucheki TV, tukacheki hizo TVs, tukaona kuna vitu mzuri. Then baadaye tukaingia kwa the main hall itself. MC alikuwa udem anaitwa Shiksha and alishikisha.
Alishikisha? Yeah.
Oh.
So ilikuwa poa kabisa, but hizo speech zikakuwa too much. Unajua waki introduce TV wanaanza na the technology behind this, tukasema tumeboeka, wacha tutoke nje tuende tucheki TV.
Mm.
Tukaspend some time with the TVs, Tukainteract na watu kadhaa, Tom Daktari, ilikuwa nani tena?
Yeah.
Nico Dhiambo.
Mse wa Nico Dhiambo.
Hiyo time tukainteract na kina Size 8, si ndio?
Yeah.
Alafu ikabidi tukasikia kuna giveaway. Tukashindwa, hey, giveaway iko, wacha tuingie ndani. So tukiingia ndani ndio tukanotice sasa wanapatiwa vitu through ticket number. So ticket number yangu ni 317. Nishaonyesha ila inaitwa Ian. Afikitaka kujua ni mtiaje, akaniambia niko sure 318 anaenda kushinda. Alafu kitu fani, ma price zikaanza kupatianwa. So ilikuwa walianza na ma soundbar.
Alianza No, alianza na hizi TV entry, hizi za entry za 4K.
So akashinda soundbar 3. Hizo ma entry, si ma V something.
Ni ma V series ama V something is.
So shapatiana hizo, shapatiana hizo. Alafu sasa wakafika kwa the main TV zile ira najua napenda. Hiyo time ndo akaniremind, nilisema 318 nashinda. Kukaa kidogo 318 akashinda. Sasa hiyo mimi ni 317. Hiyo time ndo nikanotice yenyewe kuna watu wanaga bahati. Because tukaanza kufikiria ile interaction tulihave pale kwa gate na vile ilituwastia time kama tungepatiwa hizo tags.
Yeah.
Alafu kukaa kidogo pia mtu mwingine pia akashinda, saa baadaye TV even better ni 314. Nakumbuka. So tukaanza kufikiria juu hiyo vile tulikaa hapo kwa gate tunadelayiwa, watu wanapatiwa hizo tags wakipita. Alafu pia wangepatia Ian, because walimpatia 317, wangekupatia
Walikupatia, oh, wangenipatia 318.
318. So nachiki pia una bahati.
Lakini mimi sinanga bahati.
Yeah.
Nishaishinda kitu ilikuwaga 213. Nikasikia number 213 tokea. Okay, nikaangalia nikapata 213, okay sawa.
Yeah.
Kaenda pale mbele na sio niko kwa hall jo. Sasa hiyo ni sabuni ya Menengai.
Yeah. Sabuni ya kipande. Yeah.
Ilikuwa kwa hall ya church, unajua inakuanga sabuni ya kipande, radio, thermos, miwa. Unajua ile section eh?
Ah.
Imetokea na rafo yangu. Ambia ndio hii. Kumbe announcer alikuwa ameshika hiyo ticket yake upside down.
Yeah. Yeah.
So nikwambia about 318, niko nakwambia the fact that tumekalishana mimi I don't win in life.
Eh.
Yeah.
Eh?
Nikwambia I'm just infectious.
Mm. Mm. Eh.
Watu walishinda vitu za nguvu.
Mm.
Okay.
Yeah, watu walishinda vitu za nguvu. Baadaye tukapata na ule boy anaitwa nani? Ilikuwa ni Mulamwa. Yeah, kwa ananipatia story za China.
Mulamwa.
So kama mnasikia nikisifu China, mnafaa kusikiza Mulamwa jo. Alafu ndio msaka nichanua that yo wakia hiyo embassy ku market China tu.
Mm.
Watu wanategeza pesa hapa nje tu.
Mm.
Chinese embassy na market hapa nje.
Oh.
Kwa uko na viatu origins na vile mua enjoy, ni watu wa kununua.
No.
Mm.
Na cheki hizo.
Naona hii front row ni Jordan.
Ah, maoriji.
Naona ma Jordans tu.
Kama hii ni oriji. Hii ni oriji.
Gani?
Hii ni awadhi.
Hiyo boot.
Mm. Ah.
Hizi ni zako labda.
Ha? Hii ni awadhi eh?
Rap kile kitu moja ile wabamba gani na mnakuwaga lucky nao na muonagi viatu za rap. Rapcha waka na Jordan nyingine je. Hiyo Jordan si mwambia, si tuna support bootleg lakini si ile.
Yeah. Inakuanga ni Jordan after asha dunk.
Eh?
Yeah. Hiyo Jordan uchoma.
Akidunda.
Hizo na kwa
Yeah.
Ay, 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 ay.
Si ana rasa.
Eh?
Kitu fani ni logo, kila kitu iko sawa, but hiyo kiatu kiangalia huko. Naangalia kwa Jordan could not approve this.
Inakuanga Jordan
Eh?
Yeah.
23 alafu Jordan amestrike pose ya Mbappe.
Eh? Ah, ni ma J9 mtu wangu, ni maoriji.
Inakuwa kama J9,
Lakini kitu poa na hiyo njumu haishangi.
Eh, ni ma J9 eh? Eh?
Haishangi hiyo njumu yako.
Aishagi na kugemeandikwa chini ushindi. Unajua ile time nilibai. Ile time nilibai nikaangalia huko chini, nikashindwa kwani Jordan anajua ushindi? Nikacheki hiyo ingine.
eh?
Nikaona iko na majina zote za Kenya. Ni ushindi polepole, nikaona hii imetengenezwa Inda lakini ni sawa.
But before that kuna njumu fulani mpaka tuliambia Rapcha yenyewe tukiishia place wafai kushow up na njumu jo.
Imetengenezwa.
Kaniambia njumu najua nimetoana nayo wapi? Ilianza na ilikuwa gani Alexander McQueen
Haya ni McQueen mtu wangu, McQueen, McQueen.
Yeah, ilikuwa McQueen fulani, ilikuwa ya black, alafu sole ni ya white.
na isafiki.
Si ndio?
Straight from New York mtu wangu, ni wadhi.
Si ndio? So sole ni ya white. Alafu kitu moja uaga, naweza sema si watatu, apart from Rapcha, but si watatu waga wase tunatakaga kaa kiatu ni white, maintain white. So Rapcha ni raya ya Mathare, hiyo haijali. So kiatu ilikuwa black ya juu ime maintain, lakini hii white jo ilikuwa ni kama ni cream, ni orange, ni at least uliacha kuivaa.
Ah, niliacha kuivaa mtu wangu, lakini unajua ilikuwa oriji.
McQueen.
Nishaicheki bao kwa music video. Ah, si ati ni mchezo bro. Nishaicheki kwa music video ya Nas mtu wangu.
Oh, yo njumu.
Mm.
Ngoma ya Nas mtu wangu.
Yeah.
McQueen anajua tofauti.
Ngoma gani hiyo?
You know, I know I can.
Sikumbuki ni ngoma gani, lakini ni ngoma ya Tene nilicheki fala fulani ameivaa. So nikidunga nilikuwa naambia maboi wa mtaa, hii yako ni oriji. Ndio cheki video ya Nas utachekia.
Yeah.
Lakini mimi ni mtu wa mtaa, so nimeamini vitu za wadhi. Vitu za wadhi.
Ile ilikuwa wadhi ile.
Ilikuwa ya wadhi.
Hiyo ni wadhi, but ile Jordan ulibuy tao.
Hiyo ilikuwa wadhi. Ile Jordan ni mpya. Ile Jordan ilikuwa mpya tao.
But hizo vitu za tao muzipendaga cause musemaga as long as inakaa poa, hakuna haja ubuy kiatu moja oriji ya. So si lazima nijirepeat. So tukitoka hapo I think tubonge haraka haraka juu ya Arsenal, juu ira haita jam na sisi.
Yeah.
Yeah, kuna vile tulifika semifinali hatukuwa tuna expect.
Let's go.
Oh, hey.
Let's go.
Yeah.
Okay.
Hatukuwa tuna expect hiyo game ya kwanza. Niliwatch na tension jo. Kwanza vile I think ni kuna vile Mbappe sijui alibaki na mtu. Yeah.
Kuna pass fulani nani aka ka Bellingham patiana Mbappe. Mimi nilikuwa nimehesabu hiyo ni bao.
Yeah.
Kipa yetu akaisave, hiyo ikapita hivyo.
Yeah.
Alafu kuna time pia huyu Vinicius. Ndio wanasema Vinicius. Ikaanza kuwa na wasiwasi. But second half kawaonyesha mambo vile hiyo uendo.
Yeah.
Left and right.
Yeah, 'cause hivi nikumbusha, I think ni hiyo ndio ulikuwa unasema ulitafuta Rapcha asubuhi akakwambia.
Yeah, Rapture tunafaa kwenda sound check. Anaambia Buda, unajua saa hii natumia UK time. Watu wa Arsenal wamelala.
Na ilikuwa kweli jo, tulikuwa tumelala.
Hatuna haja ya kuamka mapema mtu wangu.
Wewe ulikuwa umedoze. So mse wa kwanza kufika hapa alikuwa ni Zack.
Yeah, nilikuwa nimedoze.
Zack unajua ashaingia. Akamwambia ni aje. Sasa tunashangaa. By the way, give it up for Zack. Zack ni yeye ame figure out hii connection yote ya sound.
Yeah.
Kasao yake. Kaingia akasema, hey, you guys mta have kuni pardon, but this place is too hot. Katoa. Ameconnect hivi vitu yote without nini, without hii top yake.
Walikuwa na vest, si tulikuwa uchi.
Yeah, alikuwa na nini, yeah.
Kulikuwa kuna sausage fest hapa, watu waniangalia vifani.
Yeah. Atijua alicheki mafans, maplayer wa Arsenal wakidunga mafans jazz. Yeah, but ni poa, niliona at least mnajaribu.
Yeah.
Si tushaikuwa hapo, watu wa Chelsea in the house.
Nyie mkiwa hapo
Hey.
Yeah, okay.
Kuna raia ya Chelsea.
mkiwa hapo hamkuambiwa,
'Cause
Hey, tuko na msee mmoja.
sikizeni, mkiwa hapo hamkuambiwa eti sijui nini dom itafungwa.
Wawili.
Juu ile uoga walikuwa
yeah.
Okay.
wanatuuzia.
Zilikuwa hizo nilicheki wakisema studies yuko na kifuniko.
Walikuwa wanatuuzia uoga zingine.
Ai, kifuniko ni wewe mtu wangu. Pigwa ndani ya kifuniko.
Si ndio tuliwafunika.
Tuliwafunika kuwafunika.
Yeah.
Alicheki, unajua raia za Real zinakuaga huku ukipata Mkenya na support Real ni zile raia hujifanya zinajua ball. So alikuwa na story mingi, history nini. Akasema ngojeni tu historia.
Ramantada sijui Ramadhan.
Madrid Stars sijui nini.
Hey, Madrid, yeah, yes. Kulikuwa na hiyo.
Tukaambia
So lakini sasa jua sawa weird na celebrations zao. So mi celebration yangu ilikuwa first of all, wote wamewatch short clips walicheki John kwa nilienda nikavaa hiyo nini. Nikifanya zile short clips za asubuhi. Nilipigilia jazi after saa 6. Alafu after kuipigilia nikaamua cause muendaga gym na muenda usiku. Na reason naendaga usiku I think niliwaambia. The first time nilipelekwa na Eric wa Eotwe. So tulishaga na Eric saa 4. Saa 4 tu tukapata wale wase wa Rapture itaga Dudes of Nari. Shapata raya fulani iko pale, iko na kiuno, ni kiuno ya wasp.
Yes.
Yeah.
Nyigu.
Alafu unajua mimi sasa hiyo niko na katumbo ka ant, eh. So hiyo raya ilienda kwa mira, kaanza kufanya hizi. Macheki. Alafu inadu hivi. Nachiki muscles za mgongo. Saa hiyo nimeenda nikapatiwa weight za 5 kilograms na 5 kilograms. Niko pale na struggle. Nikasema nikiendelea kwenda time kaa hiyo nita give up. Unajua? Cause unaenda pale kuko na watu walikuwa wanafanya hiyo deadlift ya 180 kgs. Chikimsema inua. So nikaamua after hapo niliuliza msee like ni saa ngapi wasee waga wamejitoa? Nikaambiwa 1 am. So muendaga 1. So nikiendaga 1 tunakuwa kaa watu wawili peke yake kwa gym.
Oh, ah.
Unacheki.
Oh.
So jana after Arsenal ishinde, tena ndio nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda hiyo area tu.
Ulikuwa unaenda huko kupata dudes huko?
Sikupata mtu yote.
Ah.
Ilikuwa tu mimi na jazi yangu ya Arsenal. Nilikuwa nimejichocha mbaya huko masaa 7 usiku.
Oh. Aha.
So hiyo ndio ilikuwa nini yangu. So by the time na dose I think ilikuwa mama 4. So tulikuwa tunafaa kupatana tena. Niliambia tu
Yeah, tulikuwa tunapatana tena.
Watu wa Arsenal walikuwa wamelala.
hii enjoy easy. Wacha niendelee kulala. Tukalala kidogo alafu ndio tukanini. But at least Arsenal imefika hapo. Hatujui kama tutago past hapo.
Semi mtu wangu.
But hopefully tutago. But since hatutaki kuumiza Ian, wacha to move to the next story. Kuna story tumecheki on On our way here. So sijui nini travelaje kwa gari, like ukiwa kusika udrive waga kwa phone mazi.
I was okay, that's
Mm.
Kwa phone mazi.
possible. Kwa phone?
Yeah, mi huwaga kwa phone.
Mm.
Yeah, so mimi nilikuwa kwa phone, alafu I think algorithm yangu aga crazy because the next thing niliona ni ati just launched the sperm race competition.
Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, kuna sperm race competition. So kile ina happen, microscope inashikanishwa na whatever, ni kama HDMI, so kuna screen. Alafu unacheki tu sperms tukikimbizana.
Yes.
Yeah, tuna race. So kile nashindwa, mi shida yangu ilikuwa tu what is the source of the sperms?
Mm.
Unajua? Cause unajua mi ni raya naambiaga watu nyongeni, so
Mm.
yeah, so naanza kufikiria hapa ni kitu I could have participated in this. Balafu pia kitu nashindwa ni zikisha race zifike mwisho.
Mm.
So unajua ni race moja, cause haziwezi race tena.
Mm.
Mm.
Hawezi ambia ati turudi hivi
Eh.
Mm.
cause inaendaga tu one way. But
Yeah.
Mm.
there's actually that.
Mm.
Mm.
Nakuonyeshaga vile walami wanarani kitu, yeah. Kuna sperm race competition, like
Oh.
Oh.
wale wase wata watch hii ikiwa edited wataona hiyo like the actual
Mm.
So hii ni kitu,
page ile wanaweza enda wacheck.
Sperm race.
oh, hiyo specimen iko kwa under microscope.
Mm. Mm.
Yeah. But still somehow inawekwa ukitaka kujua vile walamu waga idol, raya zinakaa chini coach.
Wow. Mm.
Alafu nachiki tuna race.
Eh.
Yeah, unajua zina race to the death, eh?
Mm. Mm.
Yeah.
Because mostly hizo dedi. So just ikifikaga kwa hiyo ovum some zinadedishagwa.
Yeah.
Mm.
Like ile moja upenya wagani because zinatreatiwa ka infection kitu kama hiyo, eh.
So inamaanisha tuseme wale mademu waga wanatafuta donors hawezi kukua at the end of the rest, get the first.
So zina race kabisa. Yeah, to get the fastest.
Yeah, the first
Yeah.
Okay.
inaweza kuwa ka Usain Bolt fulani.
Eh, manze jo, hata mimi ningetaka kujua vile kama raya zinanyonga.
Hey, I think ni kunyonga.
Ama ni withdrawal.
Lazima ikuwe.
Unajua inaweza kuwa pia ni withdrawal, you guy.
Yeah. Sinio?
Unaokotana hapa and then
Oh.
unaambiwa wekeni microscope tayari niko karibu.
Yeah.
Wewe una step hapo kama umemaliza.
I think lazima tu unyonge. Unanyonga tu namaliza, alafu kanabaki kamechekiwa.
Ah, so. Mm. Oh. Na kanaekwa kwa maji ama kanaendaje?
Sasa sijui, sinakwambia hiyo video nilikuwa naiwatch, niliwatch tu nikiwa kwa nini, kwa cab nikikuja hivi.
Ama ni kiraya? Mm. Mm. Ah.
Mm.
Nilifind ikiwa interesting sana because I was like in my 20s and I participated in this, yeah?
Mm. Mm.
Mm.
Jukani kunyonga ningetokea ka volunteer, I do this for free, I can win something after this.
Eh? Eh.
Yeah. Ingekuwa hivyo, yeah.
Alafu sio inafanyika every year.
Mm. Mm.
Sasa sijui. Yeah.
Cheki cheki. Hiyo time yako sasa ulikuwa unaifanya hivyo. Alafu inafanyika the every year. Ulishinda last year.
Mm.
Ukashinda this year.
Eh.
Mm.
Eh.
The next year wasema the holder, the
Eh. Eh.
Record holder.
Eh.
record holder,
Yeah.
The grippers.
Yeah, bado narudi.
Defending champion, eh?
defending champion.
Eh?
Yeah, but sasa unajua unasikia ati the younger you are, the faster ziko.
Eh. Eh. Yeah.
Yeah.
Yeah. So saizi unajua tukiwa wanne
Mm. Oh.
Korongo za huyu mzee ndio zingekuwa
hapa, champion.
Yeah, unajua hizo ni nini? Sperms ni proteins in nature, ni enzymes ama sijui nini.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, na zina need heat.
Mm.
Siwezi enda hiyo competition ka upack heat.
Mm.
Yeah.
Mm.
Oh.
Hizo zenu.
Ai, ai, ai,
Hizo zenu.
Raya vile na
hiyo ni madharau lakini ni sawa.
na tutoke hapo.
Eh? Toke kwa hiyo story you guy.
You guys, hizo zenu. Alafu
Tutoke hapo.
Yeah.
Hii story ya miaka.
Madharau
So
Eh?
tunaongezeka.
but sasa tukikam kwa story ingine pia niliona kwa ndai, maybe
Yeah.
umetoka hapo haraka.
mtatuambia zi, unajua pia ni in a few hours Yesu ana dedi, so hakuna haja ya kuonga vitu mbaya mbaya hivyo.
Umeanza madharau mapema. Oh shit, yeah.
Oh.
Yeah.
Yeah.
So story ingine pia nilidedi ni, yani nilicheki, ilikuwa ni story ya kuna wasi wawili walishikwa, walikuwa na post as masseuse.
Okay. Mm.
Oh, masseuse I think nini plural ni masseurs, kitu kama hiyo, eh.
Mm.
So kuna wasi wawili walikuwa na pose kama masseurs. So ati raya zina book online, atunaenda kumasajiwa, alafu kifika pale walikuwa wameseti mapicha za mademu.
Na dem.
Mm.
So ukienda pale unapata raya mbili jo. Raya moja ilikuwa ni Simon Bogo na Alex Mogo Wachira.
Mm.
Yeah, jo, alafu ati kuna raya ilienda inasema ilitoanishwa 280K.
Eh. Eh.
Ah.
Yeah, ilirobiwa. Ilikuwa kwa nini ya DCI? Ni kitu mnaweza check, these are like a real story.
Mm. Ah.
Mm.
So unachikizo raya mbili zimepiga picha ni kama zimevaa nguo za kidemu.
Mm.
Alafu ziko hapo unachikitiza ni maboy jo.
Oh.
But kuna msali alitoanishwa 280K.
Ziko ready kukudara, eh?
Mm.
Juu
Yeah.
Mm.
I'm trying to imagine kama uingie kwa dark room, unajua sasa ukiingia kwa massage room kuna yenye wanaekaga kalight fulani hamuoni vizuri.
Yeah.
Alafu wekelewe mkono huko. Mfinyanzi.
Mfinyanzi.
Yeah.
Ezi.
Alafu unajua pia hiyo time wanakutoanisha kwa sababu walikuwa na rob people at knife point.
So ukishaingia, oh, wanangoja utoe money.
Unarobiwa at knife point. So unaambiwa
That's why nilikuwa nasema hiyo biashara ya kutoa nguo kwa daktari, kwa masusi. Jo, haibambi jo. Mimi kitu yoyote ya kutoa nguo jo. Mpaka swimo muingizia. Unaweza ingia swimo na raya zilikuwa zimelala kwa ile nini zimeingia pia hizo. Hizi raya ni aje. So muaga naingizia. Kuna time nishasema biashara pia ku nini kuacha taa kwa bedroom sasa uko na mama. Kana konga ni giza tororo mtu wangu.
Kwa nini hizo?
Asikuna manzi alijaribu kunifunga chain. Sijai kutolea hiyo story.
Yeah.
Nikamwambia the last time nilifungwa pingu madam.
Haujaituambiaga.
Haikuwa situation kama hii. Hizo biashara za kutoa nguo na kuga niko careful sana. So hata hiyo massage, mimi unajua mimi sijaenda massage guy. Sijaienda.
Mi nishaendaga.
Nafanya niende. Au ushaendaga? Mimi naingiziaga kutoa nguo.
Nishaendaga ma.
Je, unaweza vile wewe unasikia vile unasema. Za kutoa nguo and then raya mbili ziko na knife. Nakwambia unangoja nini?
See, but
Sasa uko ndethe.
But hii massage tulienda ni ile half body huku juu.
Oh.
Ile I don't know kama nafaa kuita, sijui kama nafaa kuita
Wasili ya kufunga na katawel?
Lakini
massage. Ni time nilikuwa naenda physio.
Eh? Eh.
Hii time nilikuwa naenda physio, unajua lazima ufanye ubaki umekandwa.
Ah.
Yes, kukandwa ndio massage.
Aha.
mse anajaribu kukurob na ako na kisu pia anakuambia tu toa zote.
So
Mm?
Juu anataka pia kwenda nazo.
yeye alikuwa anataka kukurobe.
Ah.
So unajua ile, alafu unajua vile yeye ananiita mfinyanzi. So msana kwambia either utoe doa ama tufinye.
Mm. Mm?
So inabidi uchague. So
But hiyo scenario inanikumbusha pia jamaa. By the way ni crime ingine, ni passion.
Mm.
Kuna raia fulani ilikuwa imeweka mbana yake kwa pub na ni ngoli, akaweka ask for transport.
Mm.
Yeah, oh.
Yeah.
Mm.
Yeah, okay.
Yeah, so ulikuwa unaleo una turn tu. Hizo time I don't think kulikuwa na Uber.
Mm.
Kuna kata hapo unauliza, ile ni taxi. Nampigia simu. Sikia, uko wapi? Hello. Nani? Tuko hapa hivi, si umeandika ask for transport?
Eh.
Like, sawa nakuja.
Mm.
Dakika ngapi? Ambaye nitakuwa hapo in 15 minutes. Unajua alikuwa anachukua tu tools zake.
Mm.
Akuja kukutoanisha.
Yeah, alafu anakuita na mwambia niache since kuna gate hapo.
Mm. Mm.
Si utoke uwave.
Mm. Mm.
Natoka unamulika tu na simu.
Ah.
Nilichekia msee yenyewe.
Eh.
Yaani kuna watu wanafaa kuandika book. That was a wise guy.
Mm.
Yeah. Hizo siku. But pia kuna vitu zingine nafikiriaga hapa Nairobi. I think the whole idea behind massage, mtu assume ni ka brothel fulani.
Yeah.
So kwa unaenda massage pia I think kuna vitu unafaa kuexpect, najua.
Mm.
So expect a happy ending ya kwa sad ending, because you have to expect an ending, I think.
Kama nini you got? Oh. Mm.
So I think hiyo ndio kitu ile happen. So hizo raya mbili zimeshikwa and yeah. So Rapcha kama muhuni nataka kwenda massage.
Mm. Ah, ishasema you guy. Mahali penye unatolea mwanaume nguo you guy zija. Mm.
Azizi, mostly massage nafaa kwa madem. I think si hii area tuko ndio inakuwaga like headquarters, ndio?
Asa umesema ni maboy. Mm. Mm.
Hii area ya kina Zaki.
Oh. Ah, kama ni dem you guy mimi natoa. Mm. Kama ni dem you guy natoa nalala hapo kiraya.
Posta inaonyesha dem.
Eh?
Huko ndani ndio utajua.
Hata unaona tukienda hata kwa reception nipate ni boy yuko napiga tu U-turn.
Tachochi.
Naambia oni hapa ndio massage. Oh, wewe ni unachukua majina, acha nikuje. Lazima nipate manzi you guy.
Yeah, unapata Ochi amekufungia, close the door behind you.
Naingizia. Eh? Juu unajua ma stuff kama massage you guy.
Yeah.
Ni maarea unaweza ukakosa do, ujue tu kana kunukia. Si wanaficha tu nguo. Wanaficha tu manguo eh.
Ama unaingia kwa massage unakumbusha ule pastor wa States ule.
Mm. Eh.
Yeah, nakumbuka.
Yeah.
Yeah, so to close the door.
Eh. Mm.
Oh, okay.
Kumbuka alikuwa anaitwa sijui Marvin Sapp.
Aha.
Number been sub.
Yeah.
Eh.
Yeah.
I said, close them doors.
Mm. Mm.
Oh.
Ushers, close the doors.
Yeah.
Close the doors.
Sasa umeingia, yeah.
Close the doors.
So kulikuwa nayo story mtu amerobiwa. Kuna vitu zile sisikiagi sad cause kitu kaa hiyo sioni kama naweza jipata. Hapo tu nikijipata tu ni by accident. Lakini kwenda ati kwenda tu some random massage nimeamua wacha leo niende nikadwe.
Kwa massage. Mm. Mm. Oh. Mm. Mm.
Zi. Yeah, hiyo itakuwa hard sana. So nyinyi nini kwa mnacheck mkiwa kwa gari mkikuja hivi ama nyinyi watu wa thoughts and prayers?
Mhm.
Yeah. Mi straight toka home mpaka hapa. Kwanza tumepotea. Si tumepotea tukiwa tayari tumefika. So mimi nikafikiria msee anajaribu kunicheza cause kwa posta ilikuwa inasema Chaka Place, right?
Yes, yes.
Chaka Place ni huku juu. So mimi naona huyu msee ananileta huku hivi. Tukaingia hapa nikauliza, tuko Ni wapi? Kauliza paka wase wako wapi hivi? Mageuzi nini ipo wapi? Hakuna mtu anajua. So mimi nikajua nimepotea, ndio nikawapigia.
Mm. Oh, Mageuzi Hub.
So nimepotea na tayari nimefika. So it was weird.
Mm. Oh, okay. But at least tulikuwa vile tumesema uko hii neighborhood. Hauko unatoka mbali.
Yeah.
Sasa natokaga mbali jo ni Ian jo.
Mm.
Vile ira yauzoyaga yo commute kwangu agahad. Kwa ni Gadhiga.
Ah, Githika.
Yeah? Ni Githiga ama ni Gadhiga? Niga.
Again, yuko jo.
Mm.
Yeah. So on your way here, kuna kitu yote ulicheki?
Yeah, you guy, just check my pockets.
Mm.
I check my neighbor.
Mm.
Mm.
You guys, there's a lot going on.
Mm.
Before nifike, there's a lot.
Mm.
Traffic, nini, every day.
Mm. Mm.
Nikishuka lazima nichape hiyo trek all the way to bus station.
Mm.
Iko tu fiti tu.
Yeah.
Kitu, it was a holiday.
Mm.
Tu Arsenal wamebambika kila kitu.
Mm.
Tu sawa.
Oh, okay. Na kamindo nilikuwa tu juu ya simu. Sarapcha ulikuwa juu ya simu kweli?
Ah, mi si unajua ninatoka Ongwaro, so mi nakuwaga tu always nini safari yangu nakuwaga entertaining you guy because unajua hizi ni my area zenye thug rock imeokota mbaya.
Mm. Mm.
So nikiingia tu kwa City Hoppa niboeke, ile raha iko tu kando yangu naambia huyu Ruto. Ai. Alafu nanyamaza. Raha ni entertain mpaka tao. Ngetao naambia hata mimi ni hivyo hivyo tu, alafu natoka na so mi kwa basi waga tu ni hivyo you guy.
Eh.
Nikaa tu karibu tu na raya.
Mm.
Nione imenyamaza tu. Waga tu hizo ndio vako zangu. Hata nikitoka Ongwaro nikuja mpaka hapa. Kutana na raya fulani nikaona imeng'oa.
Mm.
Kajua huyu acha nimguzie hiyo story.
Yeah.
Mwambie huyu jamaa asipomaliza Kenya hiyo miaka 2. Jamaa kaanza tu story. So nimemkatisia yule alikuwa Afrika tunaenda mpaka town nikashikia hapa hivi. Unashikia hapa tena. Ongojeni kumalizia vile nimekasirika na serikali.
Eh.
Naambia haina shida.
Yeah.
So mi jani zangu zote zinakuanga hivyo kiraya hivi. Siku hizi anyway nikienda, Zaka tena alikuwa ananiambia nichore hiyo story hata kwa Uber.
Mm.
Waga tu ni hivyo. Mm.
Cause unaweza pata watu ni ma undercover.
Makarao.
Sasa wao ndio huanza.
Yeah, oh.
Niko surprise sana wewe ndio unaanza hiyo story. Wao ndio huanza.
Mi hupendaga kuanza ndio ni entertain mpaka mahali penye naishia.
Oh.
Mm.
Wa Uber wao huanza hiyo story.
Eh.
So inabidi unang'oa kiasi cause hujui ana angle yake ni gani, anaweza taka kusikia unasema nini.
Mm.
Mm.
Alafu upate umeingia Central na boss, kwa nafaa kushuka pale, zi wewe tuende.
Ah, ah. Eh. Eh.
Yeah. Inaka Zak ni sana kunga siku za Moi.
Mm. Ah.
Kwa saizi nafikiri itakuwa hard sana. But Iko Nini, Linebet imerudi na this time imerudi na ubaya kabisa. Ni kwa nini? Kuna vile apart from kupata 100% bonus on your first deposit ukitumia the promo code MWAF, kuna very many gifts zile tuna give out. Kuna vitu kama power banks, kuna hoodies, kuna t-shirts, kuna flasks, na all una need kufanya tu ni kuingia kwa linebet.com alafu kutumia promo code MWAF. Usisahau hiyo link iko hapa kwa description. Cheki, link iko hapa kwa description. Apart from that, all your winnings zinakuja zikiwa tax free. So unangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Wacha turudi kwa show. Iko Nini. Okay, sawa. So kulikuwa na hii study ilifanywa, eh? And the study ilikuwa inasema that most men wana overestimate their fighting ability by 400%. So nyinyi ni moja au most men ama z by 400%.
Pia mi niko negative 400% you can.
Mm.
Hata sijui kunja, sijui kuanza wo.
Yeah. The last time ulifight ni?
Both verbally and the year 2000 na niliokotwa mbaya.
Mm.
Mm.
Yeah.
Niliokotwa you guy.
Yeah.
Niliokotwa design. Ule mse aliniokota aliniambia I had a good fight.
Akakuish luck.
Aliniambia, ulijaribu.
Yeah.
But ni peer pressure. Ilianza tu na games.
Mm.
As in, mimi ndio sikuwa nimefight peke yake daro.
Mm.
Unajua nilikuwa na fight tu na vitabu.
Eh.
Mm.
But sasa kuna raha fulani kaniambia, nyi wawili mnafaa rematch. Another nerd.
Mm.
Kumbe hiyo raya ni nerd juu. Maybe sijui upigana na nini kifika home.
Mm.
Kawambia sawa, match iko on. You guy, I don't know what spread. Ni aje yana na fight leo. Hiyo street ilikuwa imejaa.
Mm.
Mali nilijua ni real, nikitolewa bag.
Eh. Eh.
Yeah.
Unajua nikitolewa bag alafu nasukuma.
Eh.
Raika sukuma on the other side. Alineka ile nini Stone Cold jo.
Mm.
Unajua si hatukuwaga na TV up to some nini.
Mm.
So sikuwa na inspiration ya reso.
Mm.
Nilisikia tu kichwa yangu katikati ya miguu yake. Naangalia crowd iko upside down. Ajaribu ku call it quits. Chini pap.
Ah, yeah, yeah.
Nikasikia wa. Nikaokotwa tu. Kavalishwa bag. Ilikuwa dust kwa sura.
Yeah.
I never tried, but nilijaribu ku akiniinua, nilikuwa na retaliate. Nilikuwa naona supposed to punch, but I was punching above my weight.
Ah.
Shaitupa ngumi na hazifiki.
Mm.
But yeah, ilisha tu hivyo. Mimi sijawahi thubutu. Kuna raha zingine mi ucheki ziwaga zina breathe war yani. As in, kuna raha fulani nilikuwa naona akianza war, alikuwa anachukua mchanga na jirabu nayo kwa forehead.
Mm.
Huyu ni mwenda tu
Naona hii ni gani cho?
Yeah.
Mm.
I've never been.
Oh.
Kwa hiyo ujinga ya chuo kitambo, kuna msee mmoja yeye ndio anaweza piga kila mtu.
Yeah, first border.
Naitwa first body.
Na hatujawahi ona.
Eh.
Sisi tunajua tu juu alipiga msee fulani.
Eh. Eh.
Msee ndiye alikuwa second.
Yeah.
So hiyo order inaenda hivyo na hatujawahi confirm.
Eh.
Tunaambiwa tu msee ndio first born.
Mm.
Yes, tulikuwa na cause nakumbuka tukiwa ulimo tulikuwa na raya kaa hiyo.
Mm. Nice. Ah.
Ilikuwa inaitwa Oscar. Yeah, ilikuwa inajua kutandika watu. Mimi unajua the last time nilifight, unajua mimi waambiaga watu 1994.
Yeah.
Yeah. So for 31 years nimekuwa very peaceful Christian.
Mm. Mm.
So siwezi overestimate cause kuna raya hata ilifight jana.
Mm. Mm.
Alafu nataka kufight nayo. Unacheki cause everything, even fighting take practice.
Yep.
Unajua. So without practice, cause nikiwa mtoi mimi nilikuwa napenda vita. Nikiwa mtoi koga pup pup pup, lakini siku hizi after hiyo 94 of course, so javile mtu retire with a loss.
Yeah.
Nilitandikwa pia mimi.
Mm. Ah.
Ilikuwa jioni, ilikuwa kwa hiyo boarding inaitwa St Patrick's Hill. So ilikuwa boy fulani anaitwa Vini. So sijui nini ili happen. So ilikuwa chuchu ya kipunk. Cheki. So dom zishazimwa lights. Kasema iko nini? Sijui msee alidu nini, alafu mimi kadu nini, kwamba kaende kaende je. Kapata juu ile raha kumbe. Alafu ilikuwa ile time bado kuna jidanganya size doesn't matter. Kwa vita size ina matter tu. Yeah, that's why kuna heavyweight na kuna heavy. Huyo raha ilikuwa mjaka imedishi jo.
Mm.
Inaitwa Vincent Oduor. Ilinitandika ngumi. Shepigwa umeanza vita ukajua I'm losing this one.
Mm. Mm. Eh.
Yeah.
Lakini juu ya pride mkaendelea. By the time nafika asubuhi nimefura ila yeye nakata ikufight. Hiyo ilikuwa my last fight, nikaretire. Sijai fight tena. Yeah.
Oh, okay.
So uki lose fight waga ina kuinspire. Yeah, but
Hata kuna dem fulani alikuwa anaitwa Maitha. I think ilikuwa class 2. Na those ladies unaona enyewe time ndio ina wa mold. Wanakuwa feminine. Jota alikuwa anachapa tu cut ka sisi. Alikuwa anaenda tu kinyozi kama sisi. Time fulani alikuwa anasema, ule jamaa hata akinisumbua naweza
Oh.
Mm.
pigana, mimi hakuna mtu anaweza nitishia.
Eh.
Nilikuwa nimechangia tu hiyo story, tulikuwa tumekalishanishwa tu na yeye.
Eh.
Alikuwa tu deskmate. Ama yeye unaweza nichapa hapa. But si sai.
So yeah, so kabla Rapcha tuambie story, nilimake mistake vile nilikuja niamua kujichocha na maji baridi. So saizi cheki nikaanza kutandikwa na homa fulani. But Mr. Rapcha, I think wewe ndio uko unatuambia juu ya ushaona garaya ikidea raya ingine.
Mm. Nishaona raia ikidea raia ingine jo. Mambo ya vita inakuwaga ni serious. Unaweza anza vita na mtu, kumbe ni zile raia waga zinasema nani ataanza? Nimuoneshe ujuzi. Raia ishaanza vita na raia fulani jo. Raia ishaanza, nimetoka jela leo naona nijaribu. Sheka jako chini. Sheka shati chini. Ile ilikuwa inataka kuanza wewe ishaanza yeye ndugu. Alafu ni zile raia waga zinasema piga. Piga ngumi uone, unajua haieki guard. Inaweka mkono chini. Inataka uichape blow ya sura ndio mwanze kuo. Raia ziliingizia. But vita yangu ya mwisho pia ni time tu kama yako tu. Niliona raia nyingine inaitwa Ben you guy. Hiyo raia isha dead sahi. But ilikuwa na mabro. Mabro wa big you guy. So sikuwa najua jo, ukipiga last born umegusa kidonda cha familia. You guy tushaenda kuoa. Kwa round 17 ishakam kama imejifunga. Tulikuwa tunajichocha, imejifunga ile rambo ya red you guy. Niko na vest you guy. Tushazikwenda. Nishaichapa moja you guy ishadunda, nishailalia. You guy nilisikia ngumi ya shingo kutoka nyuma.
Within no time jo, kuna raya tatu zilikuwa juu yangu jo. Alikuwa na mabro wabigi wawili you guy. Walininyosha jo. Nikaogopa uone, nikasema unaweza anza kuona msee.
Yeah.
Kumbe ako na backup na hauna rada.
Alafu pia as an adult inakuwaga haujui kile raia ina go through. Unajua raia waga zina go through vitu.
Raya zina go through maneno.
So wewe una fight ukitaka kwenda home. Ila imefight iko tayari kwenda the eternal home. Hiyo inakuwaga ni vita nini. So msa anaweza toa kisu, anaweza toa, unajua hizo? So that's the reason.
Speaking of bringing families, unakumbukaga familia fulani ilikuwa inajiita the Osogos? You guys remember the Osogos?
Zizi.
He used to play rugby. So huyo okay, ni kitambo.
Ni mwaka gani?
Oh, hawa wasee, da alikuwa na mawife kama watano. Na watu wao walikuwa wanazaliwa, hakukuwa na gap. Walikuwa tu ni wanatoshana. Kuna familia zote. Then ka last born kakatokea. Tulikuwa nako chuo. Akachapwa na odijo fulani, si? Sasa akaenda home. Kaka na familia nzima. Osogos. Kuko kuna shida shule. Odijo anajifungia kwa
Kwa staff room.
Kwa sababu na wase si eti ni wakubwa eti wamekolea ama ni zi. Kwa same class. Ni vile tu wanatoshana, ni wengi, na ni wanacheza karuji.
Alafu uko muscular. Oh.
Walikuwa wakubwa. Nakumbuka kuna time tulikuwa na bash, tukanunua mbuzi. Tukaenda kwao sasa, kwa hiyo bash ilikuwa kwao. Juu huyo mdogo tuko naye class moja. So mazee tumechinja mbuzi huko hivyo. Mbuzi ikiiva mabro wakubwa wanakuja wanaonja onja. By the time bash inaanza, mbuzi iliisha. Juu watu walikuwa ni wengi.
Okay.
Wanapiga naonja kidogo, anaonja kidogo. Na hakuna kitu unaweza waambia. Nakumbuka hiyo time mazee huyo DJ alijifungia kwa nini, kwa ofisi.
Oh.
Hao sasa walikuwa noma.
Kuna moda alikuwa na ovyo, na za ovyo. Akumbuka nilikuwa form 2. Kuna dude tulikuwa nasoma naye ako 25 years. Alikuwa anaitwa Odhiambo. Bado ako na Odhiambo na ile accent hutumia mwafu. Ni raia bigi. But sasa alikuwa na mashida za mabudajo. Kwa alikuwa Concord part time. So ile time alikuwa anakaa na skodi ya kwanza anavaa koti. Naingia daro. Ile time yuko daro ako job. Basi alikuwa anatumia ile accent ya mwafu. Sasa nilikwambia sijui nini. Hey, you guy. Kuna mode fulani alikuwa head of dean. Kwa anaitwa ni Mr. Mwangi, if I'm not wrong. Alikuwa na za ovyo, ukiingia staff room, ningekwambia sasa nataka kupimana nguvu na mimi. Alikuwa anafunga staff room, nini ofisi yake, anaweka key hapa. Guy, sijui kama Odhiambo watu wako wamelipa Mathias. Alikuwa na stress zake because yeye alikuwa anajilipia tuition, as in he was his own dad. Ameitwa pale, where have you been skipping? Nini school days? Titicha pa bare. Kuna mambo kama wao.
Yeah.
Alikuwa anatuambia, you know, I used to be an investigator in the force. Nilikuwa ati naingianga kwa matatu. Wezi wanatoka nje. Alikuwa anajifanya ako na some military background. You guys shaeka key hapa. Ajui ana mess with the wrong one. You guy alieka key hapa. Pia Odhiambo akaanza kuroll.
Kaende.
Kaende kaende. You guy alimuokota. Alikuwa mavidevu. Alikuwa anajaribu kugonga gonga dirisha.
Aukole.
Ukiwakumbuki kiko hapa.
Sasa na kicho.
Hana time ya kufikiria kitu.
Sinile, I think everyone has a plan till they get punched in the eyes. Eh?
Yeah, it's like get punched, you guy.
Yeah. Because imenikumbusha kuna story fulani nilicheki. I don't know how true this story is. But ati kuna boy Floyd Mayweather, si mnajua?
Yeah.
Nasemekana yuko bankrupt. Sikia story. Yeah.
Yeah.
So I don't know how true it is because kila mtu anasema ukienda online hata saa
Ha.
Kuna cable hapo.
tuko sawa?
Kwa sawa.
Ukienda online hata saa hizi baki umesearch bankrupt Mayweather, utacheki hizo video fulani, lakini ya kitambo ya nani, huyu boy anaitwa nani, ya Stephen A. Smith akibonga juu yake nini nini. But sasa story ni hii building alichukua ya 402 million, eh? Apparently haikuwa investment poa.
considering ati taxes za New York. So unaweza buy, unaweza invest in kitu, but the taxes zinaend up zimemake haikui profitable.
Yeah.
So I don't know how true that is, but kilonibambaga nayo raya kwa sana najuaga Floyd utembeaga, utamwona kwa ndege na iko na mamillions kwa meza. Muonaga ni ujinga sana, 'cause I don't know kama yo insure hiyo do, 'cause ndege ikicrash, what happens? Unajua do yako inaweza chomeka. Unajua do iko kwa bank account, ndege inaweza crash na do isurvive, unacheki? But hii ingine hata ndege inaweza crash usurvive zi, lakini utembea na do mob, shecheki, atakuwa kwa ndege na amejaza tu do kwa meza.
Kwani hutoa yote yote? Oh.
Yeah, so I don't know kama hiyo. Alafu the sort of person hiyo nunua chains, hizi vitu za ujinga, chains, bag zake waga ni strictly Gucci, unajua vitu kaa hizo, eh? Unacheki ma Chinese hizo wanatuchanua juu ya Gucci na vitu kaa hizo, yeah.
Yeah.
Gucci, Louis
Yeah.
Okay.
Vuitton.
But saizi ndio nimeanza kuingia ingia TikTok kiasi, naanza kuisoma soma.
So
Nimepata kuna kuwaga na wasee huuza hizo do. Hizi do marapa huwaga nazo.
Yeah.
Apparently si do za kweli.
Sio riji. Ni maimbo.
Kuna kampuni fulani inatengeneza hizo do for movies. So marappers pia wanatumia kuzibuy. It looks like it's legit until you go kwa hiyo machine ama uende kutry kubuy kitu. Ukiona hawa wase wana floss na hizi sijui wameweka do kwa bag nini, si pesa.
But Floyd una expect atembee na kitu fake?
But si unajua Floyd you guy ako na ile kasumba.
Floyd haezi. Yule boy, hey.
Ile kasumba ya umaskini you guy. Unajua raia imetoka kwa umaskini kikafunga, usijaribu kumuuliza kama ako na pesa kama hutaki kujionea miujiza.
Yule boy.
Raia imetoka maisha ya ufukara kuja apate kama mamilioni kadhaa. You guy waga anakula moto. Unasikia unaita nani maskini? Wapi waita hapa wewe? Patia kila mtu bia hapo, unashinda hii haya. Unajam nini sasa? Hatukuwa tunakuambia wewe ni maskini, tulikuwa tuna So Floyd naona ni kama ako na hizo vako.
Yeah.
Kuna raya mob sana ambazo zinakuwa na hizo vako. Ukijaribu kumdea kama ako na kakitu, you guy hautaamini.
Yeah.
Utasikia anachukua hata tei ya bottle moja ya 9K you guy. Unataka tuoneshane? Unataka tuoneshane nani ako na pesa?
Shaona wale wase wanaosha nayo nywele. Wajaka fulani.
Yeah.
Heineken.
Hizo rao choma joko.
Choma.
Unapata karai na kuambia, unajua nyinyi Wajaluo, niko nyinyi Wajaluo nani? Mtaka yako bwana. Like sitakagi hizo stories za hizo maujinga. Yeah, but hiyo story ya Floyd tutaifuatilia tuone kama ni real. But tukimalizia hapa na cheki tuko na ka script hapa jo, naona tu headline Ngodha ya Omanga.
Ah.
So hii ni joke. Funny enough, naweza sema nilifurahia sana kucheki Omanga mwenyewe yuko na sense of humor.
Yeah.
Wasa walikuwa wamechukua AI, so kuna AI ya kangodha fulani ati kamekuwa excavated in the year 50, ni 5032. Alafu watu, ni ngodha ya Omanga. Yeye mwenyewe ndiye akaishare, akabaki amesema vile, hey, mmenizoea nini. Nilicheki hapo ametry. Najua sikuwa na expect akuwe na that sense of humor because raia humchomea sana. Najua. Yeah. So mlicheki hiyo?
She wasn't her ass about it.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So kulikuwa na hiyo, alafu
Yeah, but niliona nikaa thong.
zi ilikuwa afuong.
Zi. Ilikuwa Mothers Union mtu wangu. Ilikuwa Mothers Union. Shika haga, si unajua Mothers. Shika haga yote yani.
Lakini hiyo story ya Mothers Union, I think tushaibongaga na Zack kitambo kabisa, nikisema inakuwaga tu excuse.
Oh.
Ushasikiaga hivi story maboy sema ati mi sijali wife kujaga, hizi ni vitu gani wife anakuja nazo kwa bed, hazinibambi, mademu yangu waga huko naitaka ukidai ujaligi amevaa nini.
Yeah.
Anakuja amefunga
Unajua hivyo? Anza kuja amevaa kia
Ukidai
matawi.
Korino na bado uko iko nene. So hiyo waga ni inakuwaga ni excuse, hizo story za sijui, oh, you have to wear sexy stuff around the house. Ni story.
hiyo ni story you guy. Hiyo ni story. Hata Raya Mobwaga, hata Kala you guy.
Upendangi.
Unajuanga Kala mshamaliza shughuli. Kala ya ngozi unasema, oh, ulikuwa umevaa hiyo, eh. Hey, madam, huoni aibu? Watu washtukagi you guy.
Yeah, so mubambikaga sana nikichekia ma marriage counselors kama wale sijui ni B Msomari sijui nani huku kutokeaga Citizen.
Watu washtukagi.
Yeah.
Oh, sijifanya hivi.
Oh, Abi Mswafiri.
Fanya hivi, fanya niko zi, raia nataka kuenda tu dunini itaenda. Unajua hivyo?
Yeah.
Hizo tu ni chocha zingine.
Yeah. Yeah.
Hizo ni chocha zingine.
You don't have to keep it hot, have to, sijui, hizo ni upumbavu, but pia wagapoa za kukeep mademi on their toes. But at the end of the day ni bullshit. But sasa Ian ndiye alituambia alicheki best yake kwa Instagram.
Ah, yeah, jo, nicheki.
Na ni best yako ule karibu akuingize kwa the NGO world.
Yeah, kuna raya fulani hapo hivyo, I think after high school. After high school unajua mnafikirianga life itaendea nyinyi wote the same.
Ila naona shaanza kuvaa official. Unajua sasa after high school enzi zetu ungeweza kuvaa shati na sharp shoot.
Mm.
Uko like, hey, nani umeandikwa kazi wapi?
Eh. Mm.
Si tuambie jo.
Mm.
Kaniambia siku moja, we come nikushow. Kulikuwa na base ilikuwa inaitwa Sawa Sawa hapo Ngara. Kaniambia Thursday unadu. Hiyo time tulikuwa ghetto. Ilikuwa tu nilikuwa intern hapo, ilikuwa ni after sina kitu ya kudu. Nikamwambia, ah, si niko tu hapo, wewe ukifika unishow. Nenda pale, kapatana na buda fulani hapo. Yeah, so this is the guy I was telling you about. Ko, okay, sawa. So mimi, yeah, I like young men wenye wanajituma. Ka like, yes, mimi niko poa nini? Akasema, I would like to know more about you.
Hey. Hey. Hey.
Sa nikamwambia sawa, Sunday niko sawa afternoon.
Yeah.
Sunday nikavaa t-shirt yangu ya red, jeans yangu ya blue, all star zangu za black and white.
Mm. Eh.
Kashukia West. Hiyo ulikuwa unajua is a real deal.
Eh.
Unajua hata ungeshukia West ukitoka Gathiga, tu ulikuwa nakuangalia like, wow, you've not finished the journey.
Mm. Mm.
Yeah.
Shuka hapo nikachukuliwa tukaenda hii base. Base ya ilikuwa wapi? Funny enough, mjamaa alikuwa lecturer. Hii School of Agriculture Nairobi Uni. Tumeenda hapo base imekaa imenyamaza. Hapo ndio nilijua ni golf club. Nikaitisha samosa mbili, nikaitisha, nikauliza unataka nini? Naambia mimi nataka Tusker.
Mm. Mm.
Golf club nakuja kunywa ama as boys.
Ah. Ah.
Nini nini nini? Kanikatisha maji haraka. Nikamwambia yenyewe jina kama za kwetu zinaisha. Si jokes.
Mm.
I think I will be heading home. Tukaenda mtaa, akanidrop tao. Tukaenda mtaa the following day akanicall. Na akanitext, akaniambia, Ian, I want to be your beacon of hope.
Yeah. Usa ni lecturer. Yeah.
Yeah, sa ashachukua namba. Now I'm starting to feel like a bitch.
Yeah.
Niko like,
Hebu tulia.
nikalenga hiyo text kwanza.
Eh.
Nikaenda studio nini. Jioni akaniambia niaje. Thursday.
Mm.
Thursday niko fiti. Thursday I'm fine. We can also meet there.
Mm.
Tell me what you want to go.
Mm.
I will even take you to Java.
Mm.
Hey.
Mm.
Shanga, hey, you guys, my virginity is at stake. Nakata, alikuwa na kona na kata, kona na kata. Nilikuwa nashanga sasa, how do you call off someone? Nikamwambia enyewe, I don't know what my friend told you, but enyewe nilikuwa nakaa tu Tusker na samosa.
Mm.
Tusker na samosa.
Hakuwa anataka sausage. Yeah.
Boy akanicall.
Mm.
Sasa huyu boys wangu sasa, Destiny Connect.
Mm.
Kanipigia kama cha. Wewe unajaribu kutoa pesa utoki. Nilikuambia sijui nini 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 nini. Si huyu mjamaa angefanya nini? Oh, nikashtuka huyu boy. Oh, so wewe. Mjamaa malizana na wewe. Looking for a tighter.
Mm.
Okay, sawa, okay. Kaangalia nikamchorea nini?
Titus.
Mm. Mm.
Yeah, looking for Titus.
Mm. Mm.
Fast forward tukapatana naye Absa Bank. Tulikuwa na huu by then ilikuwaga Barclays. Huu boys wetu anaitwa Robo, alikuwa anatafuta nini? Laptop. So lazima angeenda withdraw do.
Mm.
And then tuishie hizo side za Jamia Mosque. Kaka hapo hivyo ni huyu boys wangu. Okay, looking all clean.
That could have been me.
Mm. If I put my ass on the line, eh? Mm.
Guy alikuwa anakaa groomed you guy.
Eh.
Kapita pale akaniachia dhao mbili. Some hash money.
Mm.
Mm.
Eh.
Mm.
Juzi hata nilisahau hii kitu. Nikikuja ulikuwa unauliza ulikuja ulicheki nini? So I'm going through IG.
Mm. Mm.
Hiyo raya sasa ni pastor US jo.
Mm.
Oh.
Yeah.
Mm.
Ah.
Pastor ni US.
Not the lecturer ama the pimp.
But sasa shida ya mapasta. Huh? The pimp.
Mm.
Oh.
Yeah, the pimp. I don't know about the lecturer.
Mm.
Nilivile nasahau jina yake ninge mention hapa.
Mm.
Something, but he was a Meru.
Mm.
Ba sasa shida ya mapasta, unajua huu preach na experience.
Mm.
Ah.
Yeah.
Kuna kijana nilikuwa napeleka vijana.
Wanauza matako.
Ai.
Jo. Sijui Rapcha ushaitumia case study zako juu huyu msee alikuwaga, of course wewe ulikuwaga pastor bila altar.
Ah, of course. Hizo.
Altar yako ilikuwa cockpit, eh?
Mm?
Mm.
Ah, zangu mostly zilikuwa, unajua mimi hiyo time nilikuwa young. So sikuwa na experiences mob sana. Nilikuwa tu na ile mimi ile kuiba nimeiba hii Nairobi. Msinione mimi ni mdogo hivi. Yesu amenitoa mbali, unajua. But nikiguzia kwa hiyo story yako, kuna pia arifu yangu pia alipataga scenario kama hiyo. Kuna club hapo Tao ilikuwa inaitwa Tacos. Sikuwa na imeziaika.
Mm.
Yeah.
Unajua mimi sikuwa nimejuanga hiyo club ni aina gani.
Bill.
Hey,
So
This the bill.
Mm.
kuna victims hapa.
oh, kuna victims wengine pia hapo.
See, place yenyewe inaitwa Tacos.
Yeah.
Oh,
Yeah.
So if you go there,
unajua hiyo time nilikuwa fresh nimetoka Githare, so sijui kuna maclub za raya fulani na za raya fulani.
Mm.
So tuko na raya yangu, si ni macomedian you guy, club imejaa. You guy, alafu hiyo raya ilikuwa imependa kudance lingala, unajua lingala mtu huzungusha haga jo ra. So raya iko dance floor jo imezikwenda jo. Watu wanaiondokea tu makasta wako. Hapa ni wa. Anatafuta mtu.
Yeah.
So kuna raya fulani buda tu, akai ni kama buda anaweza ondoa na haga. Kisha kuja unakunywa nini? Hiyo raya ikasema kunywa pilsner. Umekaa meza gani? Sema pale. Raya sheti ya pilsner tatu jo. Ikaletewa. Kumaliza huo msi alikuwa na wasee wengine hapo kwa meza.
Mm.
So kumaliza akatuma raya nyingine. Akamwambia pelekee ule kijana ako pale. Pilsner zingine mbili. So raya unajua IG, hatujui kwa nini anabaiwa. Anabaiwa tei.
Mm. Mm. Mm.
So sasa ile alilewa akarudi saa dance floor kama ameelewa. Iga ile raya iliamka jo. Ile raya iliamka jo.
Mm.
Ishaanza kumkaribia zile za keraya. Kidogo kidogo ashamshika haga. At first msi alifikiria tu ni zile dancing za kawaida because ira yenyewe pia si raya na indre imetoka Ocha na watu wa Ocha kuna vile waga wana dance mwanaume kwa mwanaume wanakuanga na hizo
Mm. Mm.
Yeah.
vako.
Also kuwa na serious.
Yeah.
Osuguana si uongo, hizo madisco matanga unapata juu rehemu imekuwa kwa haga yako. Ndugu ni nini? Nakwambia haina shida. So Ray ishaanza kumsugua sugua haga you guy. So ngori ilitokea vile alibonda haga jo.
Mm.
Alibonda jali. Guy.
I just can't jitarani.
Ali squeeze jo.
Eh.
Ali squeeze jo. You guy kidole ndogo. Ukienda karibu na area. Ray kashtuka.
Eh.
Kamuuliza, ai, mbona unashtuka?
Simekunywa bia. Eh.
Sasa ule msi alituokolea ni nini au mawaida wale Usma.
Si wewe ni mfalme.
Hiyo time nilikuwa comedian kwa TV.
Mm.
Ashaniambia, come. Unajua huyu jamaa wako mchanue. Huyu jamaa wako jamaa mzuri.
Mm.
Anaweza pita naye.
Yeah.
Shenda nikaambia Raya. Unajua karibu wewe itoke kwa club jo.
Mm.
Shenda nikaambia Raya, huyu msee nimeambiwa anataka kuondoa haga mdogo karada. Yuko karibu unajua Raya pia ilikuwa Dude of Nare. Ilikuwa Dude of Nare. Shenda ikamconfront. So ikabidi mabouncer wametutoa nje you guy. So kutokana na hapo ndio msee akaniambia hii club, wewe enda tu kunywa club nyingine, wewe ni mtu wa mtaa. Hakuna haja kuja kukosana na macustomer hapa.
Yeah.
So hapo ndo nikajuanga kumbe tacos ni mofa. Sikuwa najua.
Mm. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya, Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Hiyo story yenyu imenikumbusha, mlicheki video iko na go round ya Terrence Howard, ule actor, akisema vile ati P Diddy ashakam akamwambia ati I want you to train me in acting.
Mm.
So the first day akaenda kwa the P Diddy mansion, ati iko tu pale anauliza, "Hey, hakuna class ina happen." Diddy anamwangalia tu. Alafu unajuaga Terrence Howard waga ka light skin fulani, so yeye anamwangalia tu zile za the next time wakaenda studio, P Diddy can't stop won't stop, anamwangalia tu. So the third time ndio akauliza best yake like, "Hey, mwendaga umse ni mteach training ya acting but hakuna kitu happen." Ndio mse akamwambia like, "Diddy said fuck you."
Mm.
Yeah, jo. Diddy alikuwa hunter cause ukitry kuimagine alitry kudinya 50 Cent jo.
Mm.
Unajua lazima ufikirie jo. Lazima ufikirie, unajua ile unakuanga like if I was gay. Unajua?
Eh.
Like yeah.
Eh.
Vile raya ni big jo 50.
Ah,
Kwanza
Eh.
alafu
ukiona ile video ikiwa upside down. Nani so alafu mchiki majuzi nini imehappen ni amechukua lawyer wa nani? Amechukua lawyer wa Young Thug.
Mm.
Unajua Young Thug alisurvive ile nini yake.
Yeah.
So Diddy amechukua lawyer wake.
Mm.
Oh shit.
Sasa inasemekana Cassie anaweza testify.
Mm.
So, yeah. But Diddy amekuwa akitafuta haga for long.
Oh, ati nani hiyo? Eh.
Amekuwa
Eh.
So hapo ni ile, yeah, hiyo sana ile kitu inamaanishaga one day Lisku Burna Boy na Diamond wataandika memoirs.
akizia hiyo style, si ndio?
Mm.
Ndio tutajua was the success.
When the bed do the enter body.
Eh?
Yote ndio tutajua, because we try to imagine you are an African, umeenda kwa Diddy mansion, things happen. Chikige vile nani Diamond alisemanga kilichofanyika kwa Diddy
Hatuwezi sema pale.
Hatuwezi
hatuwezi eleza.
Eh.
eleza mambo ya mafuta yale.
So
Mafuta ya watoto pale, nateleza kuteleza. Unajua raia za TZ zilikuwa zinamwambia tueleze. Tueleze kuhusu mafuta. Mbona hutuelezi? Raia za TZ zilikuwa zinachoma because unajua hakuna mtu yeye mwenyewe alikuwa ameropokwa. Akasema alienda wakeje ya Diddy, hakuna mtu alimuuliza. Raia za TZ, and then unajua kuna vile Diamond you guy, yeye pia ni mtu wa kuzungusha kiuno mba. Ya kwa hizo video zake.
Mm.
Waga anazungusha kiuno mbaya.
Mm.
Yeah.
So inakaa Diddy alimwambia, unajua ni ka African. Unajua I know you're a virgin. Najua huko hamkimbizwi sana.
Jungle.
Huko ni jungle mtu wangu.
Eh, eh.
Serengeti.
Yeah. So sijui kile ile happening, but hey, hiyo story ya Diddy na Terrence Howard niko na fikiri mlicheki hiyo ndio ulionaga, si unakumbuka?
Nicheki, nicheki, yeah.
Yeah, Terrence akisema that era jo he's going to try to get creative with his ass. Yeah.
Oh, lakini hakumuondoa, si ndio?
Yeah, hakumwondoa.
Oh.
But unza try to imagine the pressure for like African artists wakienda huko. Because Diddy na hiyo level alikuwa amefika.
Mm.
Because Diddy alikuwa anadinya mtu yote. Unajua hivyo? Ilikuwa ni kupita nao.
Mm.
That's why I try kudinya Fabulous, Jade, akina Jada Kiss.
Aha.
Tunanid kujua juu ya the locks na vitu kaa hizo.
Mpaka Jada Kiss mtu wangu.
Ase wote jo.
Na Fat Joe mtu wangu.
The name Kiss. Yeah, jo, unapata Fat Joe hapo. Hapo jo Fat
Eh.
Jikama alijaribu Fat Joe yeye basi ni no.
Joe aga ni knock knees, eh?
Eh?
Eh.
Yeah, jo.
Eh.
Nilikuwa na knock boots pia.
Oh. You guy na DJ Khaled you guy.
Yeah, akina DJ Khaled hauwezi jua.
Hey, you guy, you achagui.
Ile success ya Hollywood inakama at a price.
Eh. Mm. Ah.
And the price might be your ass, eh?
Eh.
Ama your tight ass.
Mm.
So I think tulikuwa tunataka tumalizie na a few personal stories.
Yeah.
Mm.
Unajua, siku za growing up. And unajua kitu moja ile kuna mtu ashaniulizaga difference ya pod na radio, na nilikuwa nasema like one of the differences ni mtu weza kukumbuka like unajua kupatiana some personal stories ya vitu hujaibonga juu yake. So I think ni shembega watu juu ya mother. Mother alikuwa anauza weed. Hiyo si mnajua watu husikiza iko nini. So mother alikuwa anauza weed, but after retire from the weed business, because the weed business kuna vile ilikuwaga tricky because your freedom is always at stake, eh? Na si ndio tulikuwa ma mules, eh? So I think vile tulianza kwenda boarding ikabidi ya diversify portfolio. Kwa sababu tukiwa primo mnaweza nyinyi mamules, mnapatiwa bag, unakajaza weed, unaingia kwa 111.
Oh.
So naambia mimi nilikuwa na drop vitu ilikuwa ni Ngong.
Mm.
So nilikuwa natoaga Umo. Hiyo ni Umo, Umo ikiwa ni place ya ubabi. Unajua sasa wengi hapa ni wayang. Nyinyi mnajua Umoja ya saa hizi, si ndio? Umoja kitambo ilikuwa mababi. Unajua ni kitu watu wajuagi. Si Rapture zaambia tu. Siku zile Tena Estate.
Hey, we, you guy, coat, you guy, ilikuwa ni makot.
Yeah, Tena Estate ilikuwa ni ubabini, Buru pia ilikuwa ubabini.
Mm.
Unakumbuka hizo siku.
Buru ya zote.
So tulikuwa tunachukua weed, ilikuwa ni Umo, alafu so Umo I think ilikuwa gani?
Mm.
Hiyo time ilikuwa, don't remember the bus number, but ile nakumbuka ni tukienda kudrop weed ilikuwa either 128 ama 111. Nacheki. But sasa after mother ache hiyo biz, akaanza biz tofauti. So ilikuwa biz ya kuuza hizi mawe za wa mother pregnant. Nacheki. Hizi wa mawe mother uzivunja alafu anazidishi. So kitu ilikuwa tricky, by the time mother anaanza hii biz, mimi sasa nimeanza kuingia dole. Alafu nachikigia dole, kitu moja iliyo happenigi ni unaanza kuwa ile self awareness. Everything, because you want to look cool to the girls, because I think, I don't know vile dole will happen, but unalalaga leo hauna interest na madem, kesho unaamka jo una notice shit.
Mm.
Hey, unaanza kuwa interested and now you start getting ashamed of things. So one of the things nilikuwa most ashamed of nikiwa mtoi ilikuwa hiyo busy ya mother. Kwa sasa Sundays mother alikuwa anaendaga church. Kitu funny ni sisi hakuwa anatuforce kuishia church, but yeye alikuwa anaendaga church. So akiishia church kila adhi kanisa kauona, akishasema hiyo adhi kanisa, inakuwa mmoja wetu lazima aende a hold down the fort.
Mm. Mm.
Oh.
So ku hold down the fort ni hiyo, kulikuwa na ka street fulani kwa shendaga Gikosh, unajua place kuna kuwa na dispensary fulani kwa katikati ya Gikomba.
Yeah. Mm. Naimezea.
So kwa hiyo dispensary kuna kuwa na ka line fulani kale waso pita. So kuna fence ya dispensary, alafu kuna hii line nyingine, alafu place hiyo line inaishia watu wanauza vitu. So kuna watu wanauza nguo nini nini. So mother sasa alikuwa na mother alikuwa na ka part.
Alafu huko juu ya mawe.
So ukiwa na hiyo part inaitangwa kiwanja.
Mm.
So mother alikuwa na kiwanja hapo. So hiyo kiwanja alikuwa anauzaga hizo mawe. So je, inabidi uende ukae hapo ungoje zibaiwe. Alafu hiyo time unapata kuna time life imekuwa hard, tumefukuzwa keja, so tumeenda kuishi na anti yangu fulani Masai za Kariash. So ukiwa kwa hiyo mawe hivi, unajua Kariash kulikuwa ni mababi na si mababi, you understand? Like Kariash ilikuwa.
Mm.
So unacheki kadem kamepita hapo jo, ukiwa hapo jo na hizo mawe inabidi uangalie chini ulenge.
Mm.
Alafu eventually later in life unajua unakam ku appreciate, nacheki. Lakini nakumbukaga like as a kid the way I used to be ashamed of that. Alafu even like one of the things pia nilikuwa ashamed of ilikuwa kutumwa kubuy sukuma wiki.
Yeah.
Sijui kama mlikuwa na hiyo tu. Nilikuwa na za ovyo nikitumwa kubuy sukuma wiki unajua I feel because unajua literally nyinyi vegetarians lakini si juu ya life choices. Unajua ni juu ya na hiyo siku I think tulikuwa very healthy. You notice Kenya akili kuna msali alisemaga like Africa ni rich people are fat, ni rich people are fat alafu poor people are healthy in quotes whatever.
Yeah.
Like wanakuwaga slim na nini nini cause so ilikuwaga the same ile kitumwa kubuy sukuma wiki inabidi kwenda kwa umeificha. Nacheki unaificha nini, but one of the things ile stand out pia story ya Gikosh, unajua uto two pieces of land, yani two pieces like kiwanja, unajua utaziuza
Mm.
So like years later, cause mother watu washasikiaga pod vile msemaga mother kuna siku moja aliamka akaishia tu ocha kwa irudi Nairobi. So vile siku moja akasema nini, so aliachia raya fulani ya TZ alikuwa ameirentishia hiyo piece. So I think hiyo raya ilikuwa inalipaga, it was something little, was it like 300 bob per week, so ina come to 1200 per month, si ndio? Na nika piece kanini. So siku moja akakama akasema zile za nakuja Nairobi cause nakuja kuuzia huyu msee hii piece of land. Nashindwa.
Mm.
Hizo ma piece ukipataga mtu amekuwa Gikosh for some time na iko na ka stall huwaga unaweza iuza. So yeah, so mother aliuzaga nikapart kadogo, yani sijui kama uchiki part nani yuko hapo.
Hata taa huyu guy. Mahoka. Haya, mahoka. Mm. Mm.
Na aliuza around 250K.
Mm.
Yes.
Holy shit.
Yeah. So it's a real
Alafu wakawatoka.
Mm.
yeah, but hiyo sasa ilikuwa after Siojo yeye asha retire, alikujaga tu na hii akaget 250 yake, alafu akarudi tu na
Okay.
Mm.
hoja. Ilikuwa very interesting to see because sikuwa najua that you can nini, but yes, growing up as a kid that was one of the things mukumbukaga.
Ah. But hizo mawe unasema, I don't know why you are ashamed Kuziuza cause nilizipata supers. Kuna times ilikuwa super hapo chini ama
Ilikuwa tu shida za dole.
Ziko mawe bro.
Yeah. Ilikuwa tu shida za dole. Alafu
ni super za kweli?
Ah. Hapana, ziko
Zilikuwa, si ndio?
Yeah.
Zilikuwa kana kumata.
hata saizi ziko kwa super.
Yeah.
Hata saizi ziko you guy. Waga tu zinavunja tu mawe za mjengo. Unajua madha pia.
Zi waga ni mawe specific, zi.
Ha?
Si mawe ya mjengo. Ni mawe specific. So ama hata uidishi. So tulifanya research juu yake. I think the practice itself inaitwa odoa. Alafu kitu fani, it's a Kenyan practice. Ati kikivila tunapata gati areas zingine watu wanadu hivi na hivi. Hii story ya kudishi mawe mostly kwa Kenya.
Ah.
Inaitwa odoa.
Ah.
So kuna wale wanadishigio mawe specific. Ni mawe specific. So yeah, kuna mmoja alikuwa anakaa anaanza kuidishi.
Si nile waga ka soft soft hivi. Ah.
Alafu anasema hii si power. Alafu siku nyingine mother iko na stock mpya.
Ah.
Mother anambia onja. Hii ni mzuri, weka tu. Anachukua na anaenda nayo. So kuna hiyo, but now the extreme yake sijui inaitwa pica, PICA.
Oh.
So extreme ni ile nakulagata nini? Because ati inakuwaga ni calcium deficiency.
Yeah.
Alafu sasa since wako na ball, wanaenda hapo wakitaka kudishi kitu. Unajua ile inaitwa nini? Cravings, eh?
Haya ma cravings.
Oh, juu yenye najua ni hii mchanga ya termite, eh?
Yeah.
Ah.
Sasa hiyo sasa ndio I think hiyo ndio inaitwa pica.
Eh, kuna
So hiyo pica,
chiki mother ameenda amekuaruza tu.
yeah.
Ah.
Hiyo pica ni serious.
Weka
Alafu sasa shida hizo conditions ni ati zinaweza cause nini?
Haya hata nini?
Learning disabilities on mtoi. Yeah.
Oh, inaweza. Huh?
So mi niko sure kuna raya zingine zinaishi kuna raya zinaishi, yeah.
antirada juu yetu.
Jia mother.
Inaweza mtu wangu.
Yeah. Learning disability.
Because ira yangu bigi inaitwa Chappelle, ira yangu ndogo inaitwa Richard. Mother kula mawe.
Yeah.
But ira ya bigi, mother alisosi mawe. Si ati ni ile kusosi kimchezo, because tunajua tu dem akiwa na ball, wanga unacheza chini.
Yeah.
Akisema ni mawe unaenda kutafuta tu mawe. Akisema ni nyake unaenda kutafuta tu nyake. So hapo ndo nilijuaga nini hata hizo mabrand unasema kuna mabrand tofauti tofauti tu kaa soda. Anaweza onja aseme, ah, hiyo mawe please. So kuna wale ukula mpaka matope you guy. Lakini si matope, mchanga tu. Kwa slums tu unapata tu ameangalia tu keja ya matope. Watu wako na ball. Amechukua tu matope tu kwa wall. Sasa umetulia kwa nyumba. Unaona light imeingia na jua.
A pregnant woman on the other side.
Unashindwa A pregnant woman on the other side. So ukakuwa maybe uko na bahati mbaya. Kuna like 10 pregnant women. Na hiyo ukuta yako ndio iko na flavor. Unaweza toka job bado tu keja haina wall.
Yeah.
Negotiate tu na landlord. Sasa itabidi ubadilishe mchanga ya kujenga nyumba sababu sasa utaishi aje hapa namna hiyo. So nikira sasa nilikuwa nasema ila yangu ndogo, madhake alikuwa anakula mawe sana.
Yeah, okay.
So kuna time nishamwambia, unajua sijui kama ni wewe ama ni mama yako anapenda mawe. But naona ni kama utakuwa na nyumba yako. So mama yako alikula mawe mingi sana. But hiyo craving ya madimanga naijua you guy. Na ni serious.
Yeah. Ati inakuwaga nini ya lack of calcium.
Ah. Oh.
So I think unampatia calcium supplements alafu. Yeah. So ilikuwa condition.
Oh.
So yeah, mother aliuzaga hizo. So kama kuna learning disabilities na mother anaona mama yako alikuwa anakula mawe, maybe I'm the cause.
Guy, jo. Kuna subject zilikuwa mawe jo.
Niko zile eko nane.
Inafaa tuulize.
Yeah.
Inafaa tuulize manze, tujue kama mother walikula mamawe.
Okay.
Eh?
Hiyo action ya rapture ya kuchukua mawe yenye ni kama mkate, unajua vile si uchukua mkate.
Kuna raya fulani pia beshte yangu anaitwa Freddy.
Yeah.
Aliniambia yeye mama wa kwake alikuwa anapenda harufu ya petroli.
Oh.
So raya walikuwa wanasimama tu kwa petrol station.
Oh, akiwa pregnant, eh? Shit.
Kuuza mafuta wanashindwa ni nini mnataka na hamna gari.
Hizo cravings.
Alikuwa anasema tu mama wa kwake alikuwa anasikia hiyo petroli ikinuka poa.
Oh, jua kugurumishwa fit.
Akiwa na ball.
Unapata si craving, dem alikuwa anadai tu you need to buy a car. Haikuwa nini.
Yeah.
But Ian, anything ulikuwa ashamed of back in the days ile?
Ah, you guy vitu mingi. Yeah. But I think the most sensitive one, I think I talked about this kwa ni issue ya Kisiangani.
Yeah.
Yes. Mi nilistruggle sana na bedwetting. Yes, sijui kama kuna makuzo kwa hii area jo. Nilikuwa nalala peke yangu. But sasa I didn't know it was a problem, but I have to credit to my mom.
Cause hakui make me feel like mi kwa nafikiria kila mtu mnyora kwa class. Until one day kaita best yangu, tulikuwa tunacheza tu after school kwa neighbor yangu. I don't know what aliingia tu vile mnacheza tu kwa hao nini nini, akaingia. I think kama sijui ilikuwa hide and seek. Kana kama ameingia bed yangu, kasikia makaratasi. Akauza, kwani unakojoanga kwa kitanda?
Eh.
Akaniambia tena nakwambia watu daro. Nilikuwa like, usiende uambie hiyo nilibribe na maembe, tulikuwa na mti ya maembe.
Mm.
Katoka hapo nje nikamwambia nitakuchunia. Akaniambia angusha zingine mbili.
Eh.
But no, I didn't stop there.
Mm.
Mm.
Ili continue hadi high school.
Mm.
Sasa high school ndio nili notice stigma.
Mm.
We! Siku ya kwanza niliamka tu fiti. I think it's a condition. Ukiwa place new, like you don't feel at home, eh? Ulali, unalala ukiwa aware, ulali fofofo. But I think the third day, I think ama the following week, nilikuwa nisha adapt
Mm.
Mm.
maisha ya boarding.
Ukaanza.
Yes.
Mm.
Nikasettle.
Ukaanza kunyora.
Sasa shida ni unajua high school niliishia ilikuwa ni Wagwa. Hizo side za Murang'a. I think the first time nilicheki ule msee, unajua ukiadmitiwa chuo kunakuwa na msee ako assigned to you, yeye ndio atakuwa like, yes, is it like somehow like a godfather? Yeah, school father. Unaona msee ni mwizi jo.
Mm.
Mimi niliingia kwa gari.
Mm.
Sasa mother wakiomba nalia. Niko like, ilikuwa sign, usiniache hii base.
Mm.
Usiniache hii base.
Mm.
Kaenda vile tu ili disappear tu hivi, nikasikia nimeshikwa hivi. Kuja nikuonyeshe nyumba yako.
Eh.
Nikiingia kwa kulikuwa na that square. Kulikuwa na Jamhuri House, Umoja na Madaraka House. Madaraka House ilikuwa inaitwa Mad House. Ilikuwa tu ni machizi. Sasa walikuwa wanaleta hata makuru usiku.
Mm. Oh, damn.
Yeah. So mimi nimepelekwa pale, of course nisha settle in, niko na mwizi wangu. First time, first day.
Mm.
Kuna raia ilikam kuniangalia tu hapo vile nimedoze.
Mm.
Naingia kwa bed anasema yaani kila kitu nilikuwa nafanya ilikuwa na mbamba tu.
Mm.
I was very innocent.
Mm.
Because mimi nilimada chuo nikiwa 13, was it 13 years?
Yo, primo.
Niliingia form 1 nikiwa 13. I was tiny.
Mm.
I was tiny. So that's the first time nilicheki ni schoolmates wako ni real adults. Raha imeingia nashangaa ni nini. Nikaeka bedsheet, akaitoa akasema tulaliange hizi hapa. Chato bedsheet nikarudisha kwa box. Okay sawa.
Mm.
Nikaingia. Nikamwambia situlale.
Mm.
Nikamwambia, nitakudinya.
I'm going home.
Eh. Mm.
Kamuza umeletewa nini? Nikamwambia nilikuwa na sukari ya kilo 2 ya Mumias.
Mm.
Ananiambia niwekee chai, niwekee sukari hapo. Nilikuwa na hot water amemix na coke, kwa inaita mkoroko. Nikamwekea vijiko 2. Akaniambia hizo ndizo umeona unaweza nipe. Kanipatia chai yake akaenda na hiyo sukari. So fast forward nimesettle in. Ila cause form 1 hufai kulala down. Mimi niko juu. You guys got comfortable.
Mm.
Ooh.
And when I get comfortable,
Damn.
Mm.
Mm.
I lick something. Kaanza kunyunyizia maji. Ila nilisikia tu ametoa tu blanket yangu. Wa! Hii ni tabia gani?
Mm.
Mm.
Tabia gani? Kaongee pole, unajua nimeota. Juu alikuwa boys wangu, alikuwa za calm guy.
Eh.
Mm.
Kaniambia okay sawa. Lakini asubuhi toa wapi? Toa hii mattress wapi? Pale nje. Nilikuwa nashangaa hiyo walk. Nasemanga walk of shame.
Changa sasa hii mattress nitaenda nayo wapi? Nitatoka, nitapita nayo alafu nipite ile raha yangu ya sukari sasa. Nikaona zi. Nikachukua hizo mapepa, hizo pepa polythene hazikuwa banned za uchumi, nikazitandaza vizuri chini ya mattress, eh. So msee alikuwa anafikiria tu maybe it's, ni design tu, ni design. Ni starehe tu fulani. But sasa I got juu sikuwa natoa mattress, nikilalia ilikuwa ina get, ilikuwa na pressure fulani. So ili pia ikaanza.
Kulik tena.
Ila kajua hii sikuota tena. One day nilipata vitu zangu zimesongeshwa, zimepelekwa the other door. Mara juu ya arongwa. Raya ushinda tu suspension.
Yeah. Ooh.
Zina me fence chuo some significant area juu ya kuskype. Yurudi tu na barbed wire. Nimewekwa juu yake. You guy, what the first night I think I tensed. The first night nilinyeshea. Ila iliamka ikiwa pissed literally.
Eh. Eh.
Dia dawana. Raya ilikuwa inabonga tu kisafiri. Dia dawana.
Spendi utoto. Eh.
Ilichukua vitu zangu ikaangusha huko chini. So nitafutwa tu kakitanda fulani hapo hivyo kalikuwa tu karasti.
Mm.
Kana ninginia mguu moja. Una imagine sasa ukiunda bed usiku. Na hata alikuwa amenini. Hiyo raia ilikuwa inani supervise.
Mm.
Nisirudi.
Eh.
Weka hii hapo, weka hii hapo. Watu kama nyinyi ndio hatutaki.
Eh.
But luckily, of course, it nini? Anyway, I'm just saying I don't mind a wet spot
Ay, ay, ay.
kwa kitanda.
Eh.
But kuna time ili get so serious, I didn't know it was a condition. Kuna time imepelekwa na Buddha kwa psychiatrist because wazae walikuwa wanajua. Nilikuwa nimewaona. Mimi si mtu wa boarding. Mimi msinipeleke boarding.
Mm.
Akaniambia hapana, unajua hii kitu. Oh. Kuna time hata walitumia traditional methods za nini, ati ng'ombe ikizaa unafaa kulamba.
Eh. Unalamba nini? Hey, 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 hey.
Ulilamba nini sasa wewe?
Wacha tusikie jo.
Bro, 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 eh.
Wacha hiyo sijaisikia hiyo.
Elezea ile ulilamba, bro.
Unafaa kulamba?
Nyeti.
No.
Ni nyeti ama ni nini?
Oh, okay.
Zi.
Eh?
Unalamba nini?
Ndama, like mguu.
Oh, okay. Yeah.
So but nikaogopa.
Mm.
Nilikuwa So I eventually I think it's just nini? Because mother ndiye aliniambia pia alistruggle na hiyo stuff.
Mm.
But sasa nimepona.
Mm. Zek Ian.
Sasa shida ni
Z, we'll take your word for it.
Eh?
We can't prove otherwise, so
Yeah.
yeah. Mm.
kuna watu wanaweza testify.
Mm.
Yeah.
Now there's only one wet spot, huh?
Yeah, I don't mind a wet spot.
Okay, so. Mm. Oh, okay.
Yeah, that was it.
Yeah.
You
Yeah, go.
How would you go after that?
yeah.
Yeah.
Mi zenu hata si traumatized.
Yeah, damn. So you don't I feel like my shit was bullshit.
Eh?
Yeah.
Eh, eh.
People have been through it.
Watu wamekapitia you guy.
Yeah. So, Zak unajua ulikuwa babi kiasi, so tupatie shida za kibabi.
Fuck. After this, how do I go after this anyway? Yangu ilikuwa tu ni aibu ndogo ndogo za utoi.
Mm.
Siku hizi haziko sana. So chuo mother alikuwa anapikianga food asubuhi, tunapeleka chuo for lunch. So kuna time nilikuwa na struggle na kudish, well, si time hata saa hizi omena.
Mm.
So the only kitu ilifanya sasa nikaanza kukula omena mtaani ni mother aliniambia, so ile lunch hupewa tunaenda nayo chuo pia ataanza omena.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
So nikaona hapo hivi hakuna vile, because watu wengine chuo hiyo, poleni sana nyi, wengine ni Gen Z, wengine sijui, si ni wa kitambo
Wewe.
Yeah.
1900.
Wewe.
Yes, so
Oh yeah, shit.
Huh?
Yeah, the 1900s.
The
1900.
Eh?
1900s, yeah.
So hizo siku ulikuwa ukienda chuo na chipo na vitu kaa hizo, ilikuwa wewe ulikuwa so tulikuwa tuna admire watu wanakaa na vitu kaa chipo na soda nini, sausages, sijui vitu kaa
Yeah. Yeah. Chipona soda. Chapati ya jana usiku.
Mm.
hizo. So umethreateniwa sasa kuanzia kesho utakuwa omena unless uanze kudishi.
Mm. Ah. Ah.
Ah, si nilianza kudishi na glasi ya maji, so sikuwa nazitafuna hiyo, naeka tu kwa mdomo.
Mm. Mm. Mm.
I can't, hata mpaka sasa hivi siwezi.
Yeah.
Mm.
Nini?
Oh, 'cause I think kwa Wajaka inakuwaga rite of passage, I guess.
Omena? Mm.
So hiyo sasa ndio shida.
Yeah.
Huyu ni Mjaka.
Yeah. Acheki yule nimesema je. Ni rite of passage. So msitujudge na hizi zingine.
Mm. Mm.
Yeah, so
So 'cause hizi na kuinterrupt, but sasa sisi ukisema hivyo siku tunaikula hata ukiwa na njaa unaikula kabla ipikwe.
Ah, mbichi, yeah.
Yeah. Kwa
Mbichi, yeah. Mm. Chakira hivyo.
hiyo mi unajua nimetoka TZ. First of all, hii ni culture shock kwangu. Omena, like sijawahi, by the time nafika Nairobi sijaiona dagaa.
Woga zinaitwa ni?
TZ inaitwa dagaa.
Dagaa. Okay.
Mm.
But sasa lazima huyo unaishi part fulani ya TZ ndio kule. But sisi tulikuwa tunaishi hatungepata dagaa. So ni ndizi ni nini.
Mm.
So nikikam Nairobi, hiyo ndio ilikuwa culture shock yangu. Sio omena na vitu vingine. Kuna vitu sikuwa na sausage, mimi kwa shida hizi ni nini?
Mm.
Tukaanza kupigana na kina Mbuyu.
Mm. Mm.
Na mbona kuna vitu lazima uanze kujaribu kula.
Aha.
Kila kitu nilikuwa nakataa. Mika haikuwa ndizi, haikuwa wali ama ugali.
Yeah.
Haikuwa inaingia.
Sikiza majina wale.
Anasikia wale wa
Yeah. Unajua ulikuwa
Si unajua kama mchele.
mnazi.
unapakiwa wali.
Eh?
Nyie mnakula mchele kako.
Eh? Eh?
Eh.
Yeah.
Nakula mchele.
So yeah, hiyo ya omena ndio nakumbuka tu ilikuwa struggle yangu, because ulikuwa ukitsa chuo ulikuwa una try kupiga hiyo hesabu vile unaweza enda na hiyo lunchbox, alafu ifungue hivi, alafu ya harufu ya
Mm.
Mm.
omena.
Mm.
Watu hiyo wangesherehekea na wewe mbaya.
Mm.
Sidhani kama ningewahi recover, but finally nikaanza kula omena na maji ya
Mm.
Damn.
This what?
yeah, compared to this biggest story. Why
Mm.
ningeenda fast.
That's why nilikuwekea disclaimer ya ubabi, shida za kibabi.
Hiyo sidhani kama ilikuwa ni mbaya.
Mm.
Yeah, 'cause ingine yana nini shida za raia ya kawaida. Although nini kitu funny ni nikiwa hiyo boarding, kuna boarding fulani nilikuwaga hiyo St Patrick's Hill.
Shida za kujiletea. Mm. Mm.
Nikiwa St Patrick's Hill kulikuwa na boy kaa huyo.
Mm.
Alafu if I'm not wrong, budake, either budake ni one of the shareholders ama budake alikuwa on our clean shelf. Nachikile clean shelf hii moja ilikaa ikakuwa na machains kibao.
Super, yeah.
Yes.
No boy siku hizi hufanya kazi nini nakoga EABL, ni mmoja wa dosi wa EABL.
Mm.
Alikuwa na hiyo struggle ya bedwetting.
Mm.
Yeah, so jua mimi,
But I later came to know ni the intelligent ones.
yeah.
Yeah.
That's why nimepause tu, hata
Ay, ay, ay.
sijasema chochote, but yeah, huyo boy alikuwa na shida hiyo bedwetting. So hukuwa peke yako, sijali. You are not alone.
Oh.
Yes.
Okay. Yeah.
So since tumetoka ubabini, tumetoka ocha, acha sasa tuende ghetto jo.
Oh,
Shida za ghetto.
hizo maaibu.
Yeah, maaibu.
Mi yangu ile naweza sema ilikuwa ilianza primo na ikaenda mpaka seko.
Kosha.
Ilikuwa ni ile ya mzazi anaambia mwalimu, huyu kimpiga uone amekataa kusikia, we niite tu nitakuonesha vile anasikianga.
Mm.
So mother alikuwa anachoma, alikuwa anajulikana mpaka na Edi, alikuwa anachoma. Yeah, alikuwa anakamchuo you guy. Alikuwa na belt. Unajua siku hizi naona hakuna belt za leather. Sijui kama ni leather ndio fake siku hizi ama nini. Kulikuwa na belt zingine alikuwa nazo you guy. Hata ukate na wembe jo ikatiki, jo ni pure leather. So alikuwa anakuja ananiona wo. Na alianza nikiwa around kitu kama standard 2 you guy. Alikuwa consistent.
Mm.
Tuka standard 2. So mamode, especially nikiwa primo, kuna mode alikuwa anaitwa Mr. Kiama. Alikuwa anavuta fegi.
So walikuwa nani? Alikuwa anatumanga fegi. So mode ndiye alikuwa anapenda kuniona wo sana. Because alikuwa ananiambia, "Nataka niite mama yako, eh? Nataka niite mama yako." Alafu unajua alikuwa na fan belt. Sika sheli mwana fan belt.
Mm.
Naijua.
Ile ya nini? You guy. Unaambiwa lala chini jo. Unapigwa war, you guy. So kuna time nilikuwa standard 7 jo. Na alishaonwa jo na depa akasema zi, hii lazima mama yake aitwe.
Yeah.
Hii ni too much bana. Unajua nilikuwa St Bridget's. So ulikuwa na hepo unaingia hapo ziwa. Saa ingine umechelewa kuja chuo saa 8. Unaona bala niende nipigwe. Unajua you guy, unajua tulikuwa tunapigwa ukichelewa asubuhi unalimwa. Ukichelewa saa 8 unapigwa.
Mm.
So kwa ulipigwa asubuhi, maybe nilifika 7:15 bala ya 7 nikalimwa. So unaona siwezi pigwa tena saa 8, wacha nihepe. So nilikuwa nimehepa, you guy. Kesho yake jo nikapata deputy amenitegea, you guy. Alikuwa aitagwa Saulo, Mr. Saulo. Akaniambia, "Wewe ile kitu iko, enda ukuje tu na mama yako. Sababu hii naye ni too much, you guy." Na nikaingizwa kwa staff room, you guy. Nikaingizwa kwa eh?
Mother akikua.
Si, huyu guy si mother ndio director. Mother ndio director. Juu nilienda by then nikafika mpaka mtaa, nilikuja na mother kesho yake. Sikujua mother unajua alikuwa anaendaga job. So nikakuja na mother kesho yake. You guy, niliona huyo model alikuwa anaitwa Mr. Kiama, you guy. Nishaonwa first half ikaisha. Nikatulia kwanza. Juma lunch box ilikuwa pale. Mr. Kiama ashaniita akanituma fegi. Mimi nafikiria war imeisha. Kumbe you guy anataka kuvuta fegi aanze kuniona.
Mm.
You guy, nilionwa hiyo time, nilionwa kichapo cha mbwa, you guy. So mi yangu ilikuwa tu ni hiyo, mother alikuwa ananichomea mbaya.
Siku za kiama.
Hata by the way, hata high school vile niliingia Maina Wanjigi, you guy. Maina Wanjigi, lakini Maina Wanjigi ilikuwa tu ni form 1. By the time form 1.
Oh, mother bado alikuja kutandikwa.
You guy. Form 1.
Oh, hey, damn.
Sile time nilikwambia time ya dictation. Si niliingia form 1 nikapata ni dictation, hakuna kuandikiwa kwa blackboard.
Mm.
So ni dictation, you guy, umeandika vitu zako juu. Umeziandika mtu wangu. Yeah. Juu
Yeah.
Iko sawa.
ay.
Iko sawa, ina record. Yeah.
Mm.
Yeah. Izeni akatuambia jo mic level zake, lakini si mnamsikia?
Ah.
Yeah. Cause ikituendea hivi hivi tutaisolve na AI. Kitu moja nimekam kudiscover jo, especially kama unatry kuingia kwa hii industry yetu jo, learn hiyo kitu jo. AI jo ina vitu za ajabu. Yeah, you know? Yeah, iko chini but
Yeah, iko chini huko kwenye, but mahali tunarekodi iko sawa.
yeah, iko sawa. So ndo tunasema hata ikirecord vibaya bado tunaweza enda huko na tuisafishe. So naweza niko na nimeinterrupt kusema jo, jifundishe AI. Najua that's the future. Najua hatujui place itaenda. Hata ikam to history ya podcasting. Sijui kama niliwaambiaga. Jo kuna time nisha sijui kama rapcha ushapata hizo email. Zile unarushiwa email like we want to use your channel to study AI.
Ozi. Ah, hizo shatumiwa hizo.
Yeah, so unashindwa udu nini? So niko nashindwa sasa ukitu replace na AI tutafanya nini?
Mm.
So sikukubali. Yeah, but hizo ni wasa wa majuu. Kwa saizi hizi AI za saizi hata kiswa haziblaba vitu.
Mm.
So nakumbuka kama vile tulifanya ile show ya Matata, nakumbuka kuna mics ziliharibika.
Yeah.
Sija try kuiclean. Mara ya kwanza tukitry kuiclean, AI ili clean kwa clear kabisa, but ilikuwa ni blabbering but very clear, si ndio? Afterwards saizi ishalearn Kiswahili. So kiclear bado ni clean but haikuji na nini. So hiyo ni ya Matata, tutatry kuiremix. Mkiwatch tena mtanotice itakuwa much clearer and what. Hiyo ni juu ya AI. So especially jo, anza kulearn hizi vitu hizo ka kiujinga till unakam kunotice ni vitu za nguvu
Mm.
Before hiyo 16% tax iwekwe na AI ikuwe.
sana.
Manzee wanaiweka ChatGPT.
Yeah, lakini umelearn AI jo. Unajua isikuwe like unangoja cause unajua hii country one thing lazima ujue, you have to fend for yourself. Unajua Ruto I give two shits, si ndio? Yeah, so tutapatiana like inaitwa nini? Q&A, lakini before Q&A, sijui kama umecheki kuna video fulani nimetoka kucheki leo Cherargei. Cherargei akisema ati hakuna president ashai serve one term na haitaanza na Ruto. Umecheki?
Mm.
So itaanza na nani?
Yeah, so amesema tu hivyo like nyinyi jiendeni mvote lakini mjue hakuna president ashai serve one term.
Mm.
Yeah. So mnasemaje?
Okay.
Ni vitisho za Real Madrid ama?
You guys, hizo ni vitisho baridi za kufunga stadium. Wacha wafunge, toazimia tu huko ndani, you guy. Hatuwezi sema tunajua, you guy, but signs za one term ziko. Signs zote za one term ziko.
Mi naona this is positive.
Ah. Ah.
Vile wanaenda wakibonga in such tone, eh? Na wakiwa very arrogant. That's what we need because Kenyans husahau sana. Mi hata nataka 2027 watuweke kidole kwa mapua.
Yeah.
Nataka hata kipita tu hivi, nataka hata Kasongo tugonge ngoto.
Yeah.
Akiwa wewe jamaa sisi.
Eh.
Because I think that's what tukule moto vizuri.
Tukule moto vizuri. Yeah.
Mi na encourage because wakibonga tu hivyo wanatudare.
Yeah.
Ukisikia ati hakuna mwenye ashai serve one time, oh, okay.
Yeah, mpaka alitumia Kibaki ka example.
Oh, noted.
So unaona Kibaki alifanya ukarabati sijui nini.
Ah, ni sawa. Ni sawa.
Yeah, ilikuwa ni clip fulani nimetoka kuiona leo na alafu nikasema like I think hizo times zilikuwa simple. Unajua kulikuwa na Tharaka Nithi, saizi hakuna Tharaka Nithi.
Hakuna Tharaka Nithi you guy.
Tunajua polling station zote ni watu so 700.
Ah.
Like kuna vitu mob.
Ah.
So wakikaa mtu anze kusema this polling station can have 2000 people while this one has 1300, hapo ndio utajua katachezewa hapo. Lakini ukimaintain hiyo 700 itakuwa hard sana.
Yeah.
Unajua.
Ah, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Hiyo time ya ubako unajua tulikuwa tunaangalia tu hata ma polling station mingi hatukuwa tunazijua you guy.
Yeah.
Unasikia tu chuo hujui kama ni fake kama ni oriji. Inatangazwa sasa itakuwa ni blunder. Ah, sasa itakuwa ni blunder sana kuiba uchaguzi. And then si unajua vile umesema story za AI. Unaweza pata tukifika hiyo mwaka you guy AI itakuwa imeendelea design huwezi fanya kitu yoyote.
Hey, hapa Kenya lakini wataidelay.
Huh?
Niko sure wataidelay. I think saizi hiyo unafaa tu kustudy for personal gain and personal. Hey, gava ya Kenya itafight hiyo kitu. Kwa try kuimagine AI come alafu tufanye hii understand corruption. Inaweza katia, hii inaweza katia kila kitu leo.
Ah, kila
Hawezi kubali. Akina Sudi. Hey, Sudi jo amekuja na gunia AI imekataa kuweka pesa. Ah, itakuwa ni hard. Sioni kaita nini. But
Acha tumpatie time tuone, acha tumpatie time. Unajua hizi raya zoropokwa you guy. Aya, and I think ni kuropokwa na ropokwa tu.
Yeah.
Unajua tena hiyo raya yako Cherargei ni raya wage na ropokwa tu. Hiyo sema anything.
Yeah, but asanteni kwa kuja tu. I hope imewa nice and if you wet the bed unachekia niko hapo. Yeah, inaitwa ngani? Bed Wetters Anonymous.
Anonymous.
Bwa.
Yes. Eh?
Yeah, mnaweza join bwa. So yeah, asanteni jo. Si mmeenjoy nyinyi ama?
Yeah.
Yes, imekuwa fiti.
Yeah, si tumeenjoy. I hope mmeenjoy.
Eh.
Najua.